Msikilizaji, ni jambo jema sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana sehemu ya mwisho kumalizana na hii simulizi ya Emily, na niseme tu kwa niaba ya Chuchu tunakushukuru mno, na mimi hapa nikusimulia jamani, nafuraha sana uwepo wako kuanzia sehemu ya kwanza mpaka tumefika sehemu hii ya mwisho. Na nilipata pia nafasi msikilizaji ya kukuuliza upo sehemu gani kati ya Dennis ama Emily. Kila mtu upo sehemu yake. Yaani kuna watu wa Dennis wa kutosha tu na kuna watu wa Emily wa kutosha tu. Sasa hapa ndipo utakapoelewa unachokifikiria wewe na kukiwaza wewe kwamba ni sahihi, mwingine anaona hapana, haupo sahihi. Kuna mwingine anamsupport Dennis na kuna mwingine anamsupport Emily na kuna mimi hapa nipo katikati kama refa. Na kukumbusha tu, mtu wa kwanza kusaliti ndoa ni nani? Mtu ambaye alipaswa kumpa moyo mwenzake hata kama anapitia changamoto gani kitandani ni nani? Sawa, mimi sijataja niko sehemu yoyote. Mimi nipo katikati tu kama refa, na tumekutana hapa kuweza kuimaliza hii simulizi. Asante sana msikilizaji, na tusonge mbele. Timo, sio kwamba nakufa, ni moyo tu ndio umevunjika kidogo tu. Yani kumbe umevunjika kidogo. Sasa mbona sajana ulikuwa ni kama unakufa hadi yani mimi nimebeba mizigo yangu na kuja huku nikimbia. Timo alisema huku akinitania. Nijikuta nikitabasamu tu na kumpisha aingie ndani. Nilimkaribisha pale huku nikijitahidi kutabasamu, lakini ilikuwa na huzuni hadi naona kutabasamu ni kazi. Haina haja bana kujilazimisha kutabasamu Emily. Mimi rafiki yako, sio mwandishi wa habari. Aliniambia huku sasa akikunja mikono. Hayo maneno yake yalifungua kitu moyoni mwangu. Nilijitupa mikononi mwake huku nikilia kama mtoto. Timo alinikumbatia huku akinibembeleza taratibu. Nilipomaliza kulia, nilimwachia huku sasa nikishusha pumzi. Najua macho yangu yatakuwa yamevimba, lakini moyo wangu umepata unafuu kidogo. Niliamua kuelekea kwenye kochi kukaa, ambapo ndipo macho yake yakaona picha iliyokuwa kwenye kompyuta yangu. I say, wow. Hii inaonekana kabisa ni ya kazi. Ya, uko vizuri sana. Oh, nimepatia. Unajua mimi nimekuwa nikifuatilia hizi kazi. Ni rahisi zaidi kupiga wanyama picha. Unajua simba hawezi kukunja sura. Yaani wakati wowote unafaa kumpiga picha tu, sio kama watu. Timo alisema maneno yaliyonifanya nianze kucheka. Nilimwambia kwamba hata mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo nilivyokuwa ninarekebisha hizi picha. Basi akaniuliza kwamba hii ni kazi yako? Aliniuliza kwa sasa akirudi kuitazama na kuizoom ile picha kuangalia ubora wake. Nimwambia kwamba yes, ni kazi yangu. Nimwambia kwa tabasamu huku sasa nikijivunia moyoni. Timo alitazama ile picha kwa mshangao. Akanigeukia akasema kwamba okay, inaonekana mambo mengi yametokea tangu tulivyoonana kwenye harusi yako. Niambie sasa. Alisema sasa akiweka kompyuta yangu chini. Kwa dakika kadhaa zilizofuata nilimueleza kila kitu kilichotokea kuanzia jinsi Dennis alivyonisaliti kwa miaka miwili kabla hajaamua kumleta mwanamke wake nyumbani, kilichopelekea hadi mimi kuamua kuondoka kwangu na kilichopelekea hadi hapa nilipofikia. Alinikumbatia na kupiga-piga mgongo wangu taratibu. Akaniambia kwamba Emily, pole sana. Mimi siwezi hata kujaribu kuwaza maumivu unayoyapitia wakati huu. Nikamjibu ya kwamba hapa nimeshaongea na mwanasheria, hivyo najua atamtafuta Dennis muda wote kati ya leo au kesho, ndio maana nikataka uwe hapa. Nisema hivyo sasa Timo alinitazama huko akitabasamu. Akasema kwamba sawa, nimefika, niko hapa kukusaidia chochote unachohitaji. Kabla sijafikiria sana nijitupa mikononi mwake na kukutanisha midomo yetu huku nikipapasa kifua chake vile anavyopenda. Timo aliguna huku akileta mkono wake kwenye shavu langu, lakini taratibu aliniachia. Basi nijikuta nikisema kwamba hata wewe haunitaki tena. Nijikuta nikisema hivyo kwa huzuni huku machozi yakinitoka. Emily, unajua kabisa mimi sijawahi kupenda mwanamke mwingine zaidi yako, na sidhani kama mimi nitaweza kumpenda mtu yoyote kama ninavyokupenda wewe. Lakini najua pia, yani nafahamu kwamba hicho sio unachohitaji. Alisema. Nilifungua mdomo wangu kuongea lakini alinikatisha. Sasa Timo alivyonikatisha, aliniambia kwamba unachohitaji kwa wakati huu ni rafiki na niko tayari sana kukupatia hilo kwa sasa. Niko hapa kukufuta macho ukilia. Niko hapa kukushika mkono, lakini sio kukuruhusu ufanye kitu ambacho unajua lazima ujutie baadaye. Da.
Naomba nisamehe, nataka tu Dennis aumie kama ninavyoumia. Niamini, yeye kuniona nikiwa na wewe lazima tu kumvuruge. Sawa? Hakuna haja ya wewe kufanya chochote utakachojutia, sawa? Hata tunaweza kuigiza mbele yake kama hicho ndo unachotaka, lakini mimi siwezi kukuruhusu ufanye unachojaribu hapa. Hivyo niambie hivyo, nilianza kubujisha machozi. Nilimwambia kwamba asante, sijui hata ni unawezaje kuendelea kuwa rafiki yangu. Nilimwambia kwa sasa nikizidi kujisikia vibaya kila nikikumbuka vile nilivyomfanyia. Timo aliniambia kwamba Emiliana, mimi nishakwambia mimi ni rafiki yako hadi kufa, hakuna unachoweza kufanya cha kunifanya ni kuchukia sijui ni nini tu, lakini hakuna unachoweza kufanya mpaka nikaanza kukuchukia. Asante sana. Tuachie na hayo. Mimi nimekuja na chakula kwa sababu najua hujala siku nzima leo. Alisema huku sasa akiinuka na kunyanyua mfuko ambao aliweka chini pamoja na begi lake alipoingia. Niliinuka na kupokea ule mfuko huku sasa nikimwambia anifate ili niweze kumuonesha chumba chake. Basi Timo alichukua muda kuoga na kuwa vizuri, kisha akatoka. Akasema kwamba afu nimeshasahau kero za joto mimi du. Aliongea hivyo huku sasa akiwa ni baada ya kutoka akiwa amevaa vesti. Nikamwambia kwamba oh, yani kuna joto sana. Mimi mwenyewe nawaza sana kurudi Arusha. Basi hapo nimwambia hivyo, nilikuwa nimeshaweka chakula mezani pamoja na jagi la juice. Tulikaa na kuanza kula, huku sasa akinielezea kuhusu kazi na maisha yake kwa ujumla. Mimi sikuweza kula sana, lakini angalau nilikula kidogo. Baada ya kula nilitoa vyombo, kisha tukarudi sebleni ambapo Timo alitaka kunisaidia kurekebisha picha, alafu nimuoneshe kamera yangu mpya. Basi tulipokaa tu kwenye kochi, mlango uligongwa. Timo alibaki akinitazama akitegemea niende kufungua mlango. Niliinuka na kwenda kufanya hivyo, lakini nilipofika mlangoni nilisikia sauti ya Dennis upande wa pili wa mlango ikiniambia kwamba Emily, najua upo ndani. Alisema huku akigonga. Nilishtuka na kurudi nyuma, lakini Timo aliinuka haraka na kwenda kufungua mlango, huku sasa mimi nikiwa nyuma yake. Hey, unafanya nini hapa? Huh? Unafanya nini nyumbani kwangu? Dennis aliuliza kwa hasira huku akimsukuma Timo na kuingia ndani. Sasa mimi nikimbia na kusimama nyuma ya Timo. Timo alijieleza kistaarabu tu akasema ya kwamba Emil alinipigia simu. Dennis hata kujisumbua kumwangalia Timo. Macho yake yote yalikuwa kwangu. Alionekana amechoka, ni kama vile hajalala usiku kucha, na moyo wangu uliuma sana kumuona akiteseka hivi. Emil. Nini hiki Emil? Nini hiki? Siwezi kuwa bila wewe, siwezi. Dennis alisema huku sasa akitupa ile bahasha. Mpaka sasa macho yangu yalikuwa yamejaa machozi, lakini nilizidi kujificha nyuma ya Dennis. Naomba dakika 10 tu nijieleze Emily. Na kuahidi kuna maelezo juu ya ujinga wangu wote. Usinifanyie hivi. Usitufanyie hivi. Na usiwafanyie hivyo akina D. Maneno yake of course yalinikata kama kisu, hasa pale alipowataja wanangu. Nilifunga macho na kujitahidi kuacha kulia, huku sasa nikikusanya nguvu ya kuongea. Nikisema kwamba ondoka Dennis, sitaki kukuona tena maishani mwangu. Nimwambie hivyo, lakini Dennis hakunisikiliza. Sijui aliwezaje kupita na kudaka mkono wangu. Dakika 5 basi Mel. Naomba nipatie basi muda wa kujielezea tafadhali sana. Sio haki unavyonifanyia, naomba. Alisema maneno hayo. Da. Unajua maneno yake hapo mwishoni ndio alitibua hasira yangu zaidi. Nilianza kufoka nikisema ya kwamba sio haki. Leo ndio unajua kuhusu haki. Nilifoka. Hata juu saa ngapi nilitoka nyuma ya Timo na kumsogelea Dennis. Wewe ndio unaongelea haki, si ndio? Ulivyokuwa unalala na mwanamke wako nje kwa miaka yote hiyo, ilikuwa ni haki? Dennis? Ukaamua kumleta kabisa ndani ili sasa nitukane mimi na watoto wangu. Lakini mwisho siku mimi ndio nikawa ni wa kutoka nyumbani kwangu. Lakini pamoja na dharau zote na maumivu, lakini bado uliponiomba msamaha ile siku tukiwa na watoto, niliweka hilo akilini. Nilisafiri, lakini nilikuwa na kufikiria, na kwa mara nyingine katika mahusiano ya kijinga nikakubali kukusamehe. Nikaamua tena kukupatia nafasi ya kujaribu. Nimeacha kazi zangu Dennis, kazi zangu na kusafiri ili tuje kuzungumza, alafu nakukuta mikononi mwa mwanamke mwingine kabisa. Alafu nakuja hapa kuongelea haki. Wewe ulichofanya ni haki kwangu, si ndio? Kwa moyo wangu. Unajua nakupenda sana Dennis, na umeamua kutumia hilo kama fimbo ya kunichapia.
Unazichezea hisia zangu vile unavyotaka, wala hata hujali tena unachofanya ni kama kitaniumiza au la. Au ni kwa sababu umepona Dennis? Nilikuwa nikiongea maneno huku machozi yakinitoka. Timo alijaribu kunishika lakini sikutaka mtu yote aniguse wala anizuie. Sasa Dennis alikuwa kimya kidogo. Mbona umekaa kimya? No? Maelezo yako yameishia wapi? Ndio kama nilivyosema, sitaki kukuona wala kukusikia. Kwa tutaonana mahakamani. Nilisema kwa sasa nikifuta machozi yangu na kuelekea kukaa kwenye sofa. Sasa Timo alimwambia Dennis ya kwamba ameshasema hataki kukuona. Na unaongea ukiwa kama nani? Eh? Huwezi kunizuia kumsogelea mke wangu. Ndio, lakini pia yeye ni mtu mwenye maamuzi na kwa sasa ameamua, yani hataki kukuona. Labda umwache uje wakati mwingine. Timo alimwambia kistaarabu tu. Dennis aliongea maneno ambayo sikuyasikia vizuri, lakini hatimaye alitoka na kubamiza mlango. Nibaki kimya huku sasa nikijitahidi kujizuia kulia, lakini Timo alipokuja na kunikumbatia nilianza kulia tena kama mtoto. Haikuwa rahisi, lakini Timo alikuwepo kunikumbatia kila nilipolia hadi nilipofanikiwa kusinzia kwenye kochi. Kesho yake asubuhi, wakati tukipata kifungua kinywa, mlango uligongwa na awamu hii hata sikujisumbua kuinuka. Timo aliinuka haraka na kwenda kufungua mlango. Nilimsikia akimshukuru mtu kisha akarudi ndani akiwa amebeba maua. Nibaki nikimshangaa tu. Sikuelewa kwa nini amejisumbua kufanya hivyo. Nadhani aliona swali usoni kwangu, hivyo akatoa karatasi kwenye yale maua kisha akanipatia. Nilipotazama na kujua ni Dennis, furaha yote ilipotea. Timo alitulia na kunitazama bila kusema chochote. Baada ya kumaliza chai, nilichukua yale maua na kwenda kuyaweka kwenye mfuko wa taka. Sasa Timo alijitahidi sana kukaa na mimi kwa siku tatu, lakini alihitajika kurudi kazini. Hivyo hakukuwa na jinsi, lakini nilifurahi na kumshukuru sana kwa kuja. Na kama kawaida yake aliniambia nisijali. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya pili baada ya Timo kuondoka. Mama alinipigia akinikumbusha kuhusu siku ya baba ya kuzaliwa. Tuliwaahidi kuwepo, lakini silioni hilo likitokea kwa sababu sitaki kukaa chumba kimoja na Dennis. Sitaki kabisa. Nilimwambia mama kwamba sidhani kama Dennis ataweza kuja. Nilimwambia hivyo mama baada ya yeye kunikumbusha kuhusu chakula cha jioni kwenye hiyo siku ya baba kuzaliwa. Basi mama kwa kujiamini tu akasema kwamba kwa nini tena eh? Au ngoja nitampigia niweke msisitizo, najua nikiongea naye hawezi kushindwa kufika. Mama alisema hivyo na ni kweli Dennis hawezi kumwambia mama hapana. Basi mimi kwa siri nikasema kwamba mimi ndio sitaki aje, sitaki hata kumuona, sitaki. Nilisema kwa hasira huku macho yangu akianza kujaa machozi. Basi mama akauliza kwamba Emil, umemkosea nini mume wako? Hivi mama, wewe unanionaje mimi mama? Hmm? Yaani mbona Dennis kwako ni kama malaika ni, afu mimi ndo shetani? Eh? Mama, mimi ndo mtoto wako mama. Unatakiwa upande wangu, sio upande wa mwanaume ambaye ananidharau, ananidhalilisha, ananiumiza. Mimi ndo wa kwako mama, angalau mara moja moja basi itakuwa vizuri ukiwa upande wangu.
Hey, Emily, mbona unaongea kama vile wewe sio mwanamke eh? Wakati wewe ni mama kabisa mwenye watoto eh? Wanaume ndivyo walivyo. Wewe unavyotuona hapa na baba yako unadhani maisha yetu alikuwa ni mserereko eh? Wanaume ndivyo walivyo, hawezi kutulia, wanadharau, wanaweza wakafanya vitu hadi wewe mwenyewe ukabaki unashangaa, lakini ni wajibu wetu kuwaelewa.
Mama alikuwa akiongea ujinga ambao sijawahi kuusikia, na alikuwa akiongea kwa ujasiri sana, utadhani anaongea kitu cha maana sana. Okay. Sikia, wewe fanya unachotaka. Mpigie, mwalike, nenda kambebe mgongoni, umpeleke nyumbani, fanya chochote mama, sijali tena. Niliongea kwa hasira na kukata simu huku nikianza tena kulia. Lakini awamu hii Timo hakuwepo kunibembeleza. Sijui hata niliwezaje kuamka asubuhi na kujisukuma hadi wiki kaisha nikiwa ndani ya nyumba. Mara nyingi Dennis alikuja lakini sikumfungulia. Alikaa nje kwangu muda mrefu, lakini mwishowe atachoka tu na kuondoka kama ambavyo mimi nimechoka, kwa sababu mimi ni binadamu pia. Yawezekana Dennis aliweza kunituliza mara nyingi, lakini awamu hii nimechoka, sidhani kama nitaweza kurudi nyuma tena. Basi msikilizaji, tumtazame Dennis. Dennis yeye Anatuambia kwamba nilikuwa kwenye kikao lakini akili yangu haikuwa pale kabisa. Ni wiki mbili sasa nimekuwa nikituma maua na kwenda nyumbani kwa Emily kumsihi nionane naye, lakini hajawahi hata kunifungulia mlango. Najua nimekosea. Ukiniuliza hata sijui ni kitu gani kiliniingia. Na kinachoniumiza zaidi ni kama vile nimekosa vyote, kwa sababu majibu niliyoyapokea kutoka kwa balozi ni kuwa kwa sasa hawana nafasi za wawekezaji katika nchi yao. Yaani wewe unaona hicho ni kitu kinachoeleweka? Tangia lini nchi ikawa haina nafasi za wawekezaji? Na sio kwamba mimi siangalii taarifa ya habari na kuona kuwa nchi yao iko tayari kupokea wawekezaji, maadamu utajiri wazao wa nchi. Alafu balozi anakuja kuniambia huo utumbo tena baada ya mimi kumpigia. Mwanzoni nilianza kuamini, lakini nilipoenda kuonana na balozi kujaribu kuzungumza naye kuona labda kuna jinsi naweza kupata nafasi ya upendeleo. Sasa nilipokelewa na Helen ambaye alikuwa hataki hata kunitazama. Alikuwa ananijibu kama vile sisi ni wanandoa tuliotalikiana. Majibu mafupi ya dharau. Hapo ndo nikajua kuwa bado amekasirika na bila shaka amenichezea mchezo mchafu. Sasa nakumbuka kuhusu, yani nikikumbuka kuhusu talaka moyo wangu unaenda mbio kidogo. Emil anataka talaka. Yaani haoni kama kuna nafasi nzuri ya sisi kuweza kurudiana. Lakini mimi naona tunaweza kabisa. Naweza kuwa na ujinga mwingi, lakini mimi sio mpumbavu kiasi hicho. Najua kabisa moyoni nikimwachia mwanamke kama Emil sitakuja kupata mtu yeyote atakayenifaa. Tena hasa baada ya kupata nafasi ya kuishi na Eva kwa miezi kadhaa, nimeona kabisa kuwa Emil ni mwanamke wa kipekee sana. Emil anafiti sehemu nyingi sana. Simu yangu iliingia ujumbe na nikaitoa nikiwa na matumaini kidogo kuwa labda anaweza kuwa Emil. Japokuwa kila siku matumaini yangu yanazidi kupungua. Nilishangaa kidogo kuona jina la Eva likitokea kwenye simu yangu. Nilianza kujaribu kukumbuka mara ya mwisho yeye kutumiwa pesa. Sina kumbukumbu vizuri, lakini kama wakati ungekuwa umefika lazima msaidizi wangu angenikumbusha. Basi nifungue ule ujumbe huku sasa nikiendelea kuwaza hilo. Lakini nilijikuta nikibaki na shangaa na kurudia kusoma ule ujumbe mara kadhaa. Ujumbe ulisomeka ya kwamba wiki iliyopita nilipata shida na kupoteza ujauzito. Nimekutaarifu tu ili usisumbuke kunitumia pesa mwezi ujao. Uwe na maisha mema, naomba usinitafute. Naelewa sana wasikilizaji. Kuna baadhi ya watu wengi sana wamesema ya kwamba huu ujauzito nimebambikiziwa. Maisha haya. Ndio maana nasema hakuna mtu anayefit kama Emil. Yaani unajua nijikuta nikirudia ule ujumbe kwamba eti wiki iliyopita nilipata shida na kupoteza ujauzito. Nimekutaarifu tu ili usisumbuke kunitumia pesa mwezi ujao, uwe na maisha mema. Naomba usinitafute. Niliinuka haraka na kutoka nje ya chumba cha kikao huku sasa nikimpigia Eva lakini hakupokea. Nilimpigia kama mara tatu hivi lakini hatimaye akapokea. Nikamuuliza Eva, imekuwaje? Nimuulize kwa sasa nikiusikia moyo wangu ukiuma kwa sababu mwisho wa yote alikuwa ni mtoto wangu. Hata katikati ya huu ugomvi bado akilini mwangu niliwaza kuzaliwa kwake. Kwa hasira aliniuliza kwamba ni kitu gani ambacho hujaelewa kwenye huo ujumbe. Nikamwambia kwamba wewe nimeona, lakini sasa nini kimetokea? Yaani ulipata shida gani? Yaani hebu nielezee kwa nani basi nikuelewe. Mimi na haki ya kujua Eva. Eva kwa hasira akasema ya kwamba kitu kimeshatokea, hakuna haja ya kukizungumzia Dennis. Aya. Niliamua kutulia na kubadili mada nikasema sawa, okay, unaendeleaje wewe na unajisikiaje na unahitaji kitu chochote au kuna kitu chochote nachoweza kufanya? Eva akasema niko hai, kwa hiyo kila kitu kipo sawa. Yaani unajua alikuwa ananiongelesha ni kama hataki vile. Kwa hiyo nikajikuta sijui hata cha kumwambia. Sasa nikamwambia kwamba okay, basi kama kuna kitu chochote nachoweza kukusaidia tafadhali usiache kuniambia. Nilimsihi hivyo. Aliitikia tu na kukata simu. Niliweka simu yangu mfukoni ili nirudi kwenye kikao, lakini simu iliita tena. Nilipoitoa nilishangaa kidogo kuona mama yake Emily akinipigia. Sikuelewa sababu ya yeye kunipigia. Je, itakuwa binti yake ameenda kuongea kwa wazazi wake? Pamoja na wasiwasi wote niliokuwa nao, ilibidi tu nipokee ile simu. Basi mama akasema kwamba, oh mwanangu, nitaka kujua tu kama kesho utakuja kwenye chakula cha jioni. Mama alisema hivyo baada ya kusalimiana. Kwanza nishasahau kabisa kama baba mkwe wangu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa kesho. Alisema anataka kusherehekea siku hii kwa kupata chakula cha jioni na familia yake, yani watoto wake wawili pamoja na wenzi wao. Na mimi na mke wangu tulishasema tutaenda.
Kwa hiyo kwa mama kupiga hivi na kuniuliza inamaanisha kuna kitu anajua tayari. Nilijikolesha kidogo huku sasa nikiwaza cha kusema. Nilimdanganya nikasema kwamba mama, sina uhakika sana maana ninaweza nikasafiri kesho.
Oh, Dennis, najua kinachoendelea baina yako na Emily. Japokuwa sitaki kuingilia, ninachojua tu ni kwamba mmegombana na hataki kukuona. Lakini nadhani hii ni kama ndio nafasi utakayopata ya kuweza kuongea naye. Namjua binti yangu ni mbishi sana. Emily mimi yani nimemlea tangu utotoni. Ni binti ambaye ni mbishi mno na kana msimamo sana. Yaani kwa jinsi mimi nilivyoongea naye tu najua ameshafanya maamuzi, lakini sasa hakuna kitu kinachoushinda upendo. Popote palipo na upendo wa kweli, basi lazima upendo ushinde siku zote. Naomba ufikirie hilo. Mimi nitafurahi kukuona kesho.
Mama mkwe alisema na kuniaga kisha akakata simu. Nilibaki pale nikiyatafakari maneno yake. Na anachosema ni kweli kabisa. Labda kesho ndo itakuwa nafasi pekee ya mimi kuweza kuongea na Emily. Basi niliporudi ndani kwenye kikao, yani walikuwa wameshasogea sana, lakini sio kwamba nilikuwa nasikiliza hata mwanzoni, kwa hiyo hata sikuhangaika bana. Baadaye nitapitia tu vitu ambavyo wamezungumza kwenye kikao nitaelewa tu. Kesho yake jioni nilitoka kazini mapema sana. Nilipitia mahali kunyoa nywele zangu na kuziacha size nzuri tu vile anavyopenda Emily. Baada ya kufika nyumbani na kuoga, niliamua kuvaa nguo ambazo Emily anapenda. Nataka akiniona leo moyo wake uende mbio sana. Nilikuwa kama kijana aliyebale ambaye anaenda kutongoza kwa mara ya kwanza. Nilibadilisha nguo zaidi ya mara 5 hadi nilipoona muda umeisha, nikaishia tu kuamua kutoka na nguo nilizokuwa nimevaa. Lakini sio mbaya, niko vizuri tu. Leo nilichagua kwenda na jeep yangu kwa sababu najua namna gani Emily anapenda hilo gari. Kila kitu nilichofanya usiku huu ni kwa ajili ya Emily. Nilipitia mahali na kuchukua zawadi kwa ajili ya baba mkwe, lakini nilichukua pia zawadi kwa ajili ya Emily. Nimekuwa nikimtumia maua kila siku, lakini sidhani kama yanafanya hata kitu. Labda leo nijaribu kitu kingine. So nilipofika nyumbani kwa wakwe, moyo wangu ulizidi kwenda mbio nilipoona gari la Emily. Mimi sijawahi kudhani kwamba kuna siku ningeogopa hivi kuonana na mke wangu. Baada ya kuvuta pumzi ya kutosha, nilichukua box la zawadi na kuelekea ndani. Hii ni zawadi ambayo nilichagua pamoja na Emily. Sio kitu kikubwa sana, ni kikombe tu chenye maneno mazuri. Kwa sababu mtu mzee utamletea zawadi gani ambayo itakuwa na manufaa kwake, eh? Mr. Gerard ndo aliyekuja kufungua mlango na aliponiona aliacha tabasamu kubwa huku sasa akinipa mkono nami nikamsalimia pale. Akaitikia akasema, "Oh, nilipoona mke wako amekuja mwenyewe bwana, nilibaki najiuliza maswali mengi bwana." Alisema sasa tukielekea kukaa kwenye masofa sebuleni. Sasa mimi kwa uongo tu nikasema kwamba nilibana tu na kazi hivyo, akaona atangulie. Niliongea hivyo sasa nafsi yangu ikinisuta sababu hata sijui Emily amesema nini tangu afike hapa.
Ndio maana sasa nimefurahi kukuona bwana. Ehe, unaendeleaje bwana? Kiafya, kikazi, watoto wenu? Kwa sababu mke wako tangu amekuja hapa amekazana tu kusaidiana na mama yake jikoni huko bwana.
Mimi naendelea vizuri kabisa. Biashara zinaenda vizuri kabisa baba, japo ndo hivyo changamoto zikosekane, lakini yote kwa yote Mungu ni mwema.
Sawa bwana. Karibu, naona ndo wanamalizia malizia kupika. Sasa mimi nimeamua tu kuangalia hapa highlights za mpira. So unajua tena Liverpool mwaka huu bwana, tuna dalili zozote za kuchukua kombe ama?
Naona mnajipa moyo tu. Hebu watazame Madrid vizuri, lakini sio mbaya. Nilimwambia, na kama hivyo tukaingia kwenye story za mpira. Wanaume hatuwezi kukosa kitu cha kuongelea siku zote, yani hatuwezi. Kama baada ya dakika 10 hivi, mama alikuja kunisalimia pale sebuleni na alikuja na juice. Nilipoiona tu nilijua hii lazima ni kazi ya Emily. Naijua. Naijua. Nani kama Emily? Moyo wangu mimi ulijaa upendo ajabu. Na nilipata matumaini makubwa baada ya kuona anahangaika kunitunza hata akiwa hataki kuniona kwa sababu amenikasirikia. Tukiwa katika yale maongezi, mlango uligongwa na awamu hii mimi ndo nilienda kufungua mlango. Mlangoni alikuwepo Tristan akiwa amembeba mtoto wake wa kike Vanessa ambaye kwa sasa anaelekea miezi 6. And of course ni katoto kazuri.
Kanene, kenye mashavu yanayodondoka. Si unajua vile vitoto vya mashavu yanayodondoka eh? Na pembeni yake alikuwepo mke wake ambaye ni Mary. Tulisalimiana pale mlangoni kisha tukaelekea sebuleni ambapo stories zilizidi kuongezeka. Mary alituacha na Vanessa pale akaelekea jikoni. Vanessa alikuwa ametulia mikononi mwa babu yake huku akihangaika kuvuta ndevu zake nyeupe. Mara kadhaa babu yake alimzomea na kumfanya acheke kwa sauti kali. Hakuonekana kama mtoto msumbufu kabisa. Dakika chache baadaye chakula kilitengwa mezani na tukakaribishwa. Na ndipo nilipofanikiwa kumuona Emily kwa mara ya kwanza tangu siku ile nilipoenda kwake na kumkuta na Timo. Mwanzoni nikasirika sana kumuona pale, lakini baada ya Emily kuniambia kuwa ananipenda hata kama alikuwa hamaanishi ninavyowaza sasa hivi, lakini ilipa faraja sana. Nijikuta nikijiamini tu kuwa hakuna lolote linaloweza kutokea pale. Emily alionekana amechoka, ni kama mtu ambaye hajalala vya kutosha. Lakini aliponiona aliacha tabasamu kubwa sana la uongo. Na alikuja kunikumbatia, ni utafikiri yani na ukoma. Basi akaniambia kwamba oh, umefika, pole na kazi. Alisema sasa akinitazama kwa tabasamu. Nijikuta nikiingia kwenye maigizo moja kwa moja. Nikasema kwamba asante love. Nilimwambia kwa sasa nikitabasamu pia. Nilikaa pembeni ya Emily na kila mtu akakaa pembeni ya mwenzi wake. Uzuri Vanessa alikuwa amelala, hivyo tulipata nafasi nzuri ya kula kwa amani. Wakati wa kupakua, mimi na Emily tulifanya show nzuri ya kupakuliana. Atanipakulia wali, mimi nitamwekea mboga za majani. Yaani ilikuwa ni maigizo tu, sababu uso wa Emily haukuwa na furaha hata kidogo. Lakini mimi moyoni mwangu nilikuwa na furaha kupata hii nafasi ya kuwa karibu na Emily baada ya kipindi chote hiki. Hata kama tumelazimishwa na mazingira na sio kwa hiari yake, lakini moyo wangu umefurahi sana sana tu. Wakati wa kula stories zilikuwa nyingi, lakini mimi na Emily hatukuchangia sana. Tulikuwa tukijitahidi tu kucheka tunapotakiwa kucheka na kuitikia kwa wakati sahihi. Baada ya kula, Emily alianza kutoa vyombo, sababu Vanessa aliamka wakati tukimalizia kula na alikuwa hamtaki mtu mwingine zaidi ya mama yake. Hivyo Emily alipoanza kutoa vyombo, niliinuka ili nimsaidie kwa sababu najua hii ndio nafasi pekee nilionayo ya kuweza kuongea naye. Tulipeleka vyombo vyote jikoni ambapo Emily alianza kuvyosha na mimi nisimama hapo pembeni kumsaidia kuvisuuza. Emily hakunisemesha chochote. Yaani alikuwa anafanya vitu vyake kama vile mimi ni mzimu, sionekani kabisa. Emily, Dennis, sio hapa. Ninajizuia vya kutosha kuwa karibu na wewe, sawa? Tafadhali sana. Alisema sasa akianza kuosha vyombo kwa hasira. Nilikaa kimya kwa dakika kadhaa nikiwaza niseme nini. Naomba tu basi nipatie muda tu kidogo wa kuongea na wewe, ni hicho tu. Baadaye, alisema kwa sauti inayotetemeka kama vile mtu anayekaribia kulia. Chozi moja lilishuka kwenye jicho lake na akalifuta kwa hasira na kuendelea kuosha vyombo. Niliumia sana kwa hapa tulipofikia. Natamani kungekuwa na kitu cha kufanya ili kumuondolea haya maumivu. Hatukuongea chochote tena. Tulikuwa busy kwenye kazi. Kuna wakati baba alikuja jikoni na kutusifia kwa jinsi tunavyopendana. Tena hasa alinisifia mimi kwa jinsi ninavyompenda mke wangu. Kitu kile kilimkera sana Emil na kumfanya aanze kubamiza vyombo kwa hasira, lakini baba hakuwa akielewa chochote. Hatimaye tulimaliza kuosha vyombo, tukaelekea sebuleni ambapo tulimpatia baba zawadi, au niseme Emil ndo alimpatia sababu mimi nilibaki nimekaa tu. Baada ya maongezi mengine kidogo na baba kutuasa wote kuhusu upendo, kushikamana na umuhimu wa kuzungumza.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua kuna nyakati sisi wanaume tunapitia vitu ambavyo vinatufanya tujisikie kama wanaume kabisa. Na ukweli ni kuwa nyakati kama hizo huwezi hata kumwambia mkeo, sababu unaona atakudharau au tu unaona atakuonaje. Lakini kama kuna kitu nimejifunza katika hii miaka yangu 70 ya kuishi, ni kuwa kama mwanamke anakupenda atakuelewa katika hali yoyote ile. Yaani hakuna chochote utakachofanya kitakachoondoa wanaume wako machoni pake. Yaani kama mwanamke anakupenda atakuelewa katika hali yoyote ile. Ndio maana unakuta wanaishia kuumia tu kutokana na kujitenga kwetu. Kwa hiyo zungumzeni na wake zenu, haijalishi shida iwe pesa, kazi au shida yoyote, ongea naye. Hawa wanawake wanakuaga na masuluhisho ya matatizo mengi sana.
Baba alikuwa akiongea kwa msisitizo sana, na nikajikuta nikihisi kama atakuwa ananisema mimi. Lakini amejuaje? Hakuna mtu anayejua shida yangu hapa, labda mke wangu tu. Na sidhani kama no, haiwezekani. Emily hawezi kuniaibisha kiasi hicho. Hapana. Au labda ni hasira tu za nilichokifanya, kwa hiyo ndo ameamua kuongea. Mara ya mwisho nilipomkuta na timu, aliongea habari za mimi kupona. Oh, Mungu wangu. Atakuwa amewaambia watu wangapi? Hey. Nilijihisi kama nimevuliwa nguo mbele ya familia nzima. Nijikuta nikisogea pembeni kidogo, sikutaka hata kugusana na Emily. Nilikuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Nilianza kuhangaika kuwaza watu wote ambao Emily anawafahamu. Bila shaka atakuwa ametangaza kote. Hadi ukuta wazazi wake wanajua. Kusema kweli mimi sikusikia tena hata kilichoongelewa. Nakumbuka tu Emily aliaga kuwa tunaondoka, na mimi nikainuka na kuaga, huku yani nikijihisi kama vile ninatembea uchi. Kila mtu alipotabasamu nilihisi kama ananicheka mimi. Tulipotoka nje, Emily alisema habari za kuonana kesho. Niliitikia tu kwa kichwa kwa sababu sina nguvu ya kuongea. Nilikuwa ni kama robot. Nilimwacha pale nje na kuelekea kwenye gari langu, kisha nikaondoka. Mara nyingi nikiwa najisikia hivi, huwa ninapenda kwenda kuongea na rafiki yangu Oscar. Lakini kwa siku ya leo hata siwezi kwenda kwake. Hii ni siri ambayo nilimruhusu Emily pekee kuijua. Nilimwamini kwa moyo wangu wote na kumwambia hata kile kilichonitia aibu sana. Lakini ameshia kwenda kunianika. Labda hicho ndo ninachostahili kwa kulala na wanawake wengine na kumsaliti. Labda. Lakini hakutakiwa kunivua nguo hivi kwa familia yake. Labda inabidi nikubali kuwa ndoa yetu imefikia mwisho. Kama imefikia hatua hii, atashindwa nini kuniwekea sumu? Labda hakuna namna ya sisi kuokoa hii ndoa tena. Labda nilipangiwa kuishi mwenyewe maishani. Kwa mara nyingine tena najikuta katika hali ambayo hata pesa haiwezi kunisaidia. Lakini kwa wakati huu nitakunywa vinywaji vyote ambavyo pesa yangu inaweza kununua. Angalau kwa usiku huu nilale. Nisahau aibu yangu, alafu kesho nitaenda kumkubalia Emily swala zima la kuachana. Labda hiyo ndio itakuwa pona yetu. Nilipofika nyumbani nilikunywa vya kutosha. Mpaka nilipokuja kushtuka asubuhi nilikuwa katika hali mbaya. Kichefuchefu, mwili hauna nguvu, kichwa kinauma sana. Nilisogea na kumeza dawa zangu kisha nikatoka nikiweweseka hadi sebuleni ambapo nilikuta wapishi wameshaandaa kifungua kinywa. Mama Agnes aliponiona alinisogelea huku sasa akionekana kusikitika sana. Alinigusa kichwa na shingo yangu. Akaniambia kwamba Dennis, una homa. Umemeza dawa zako au tukupeleke hospitali? Aliuliza huku sasa akinimiminia chai kwenye kikombe. Nilimjibu tu kwa siri, niko sawa. Nilimjibu hivyo. Mimi sikupenda kabisa jinsi alivyojihangaisha nami kama vile ni mtoto wa miaka 7. Mama Agnes akasema kwamba Dennis, usinijibu hivyo. Ninawaza tu afya yako. Wote tunajua mara ya mwisho ulivyokuwa hivi ulishia kutaka kuyachukia maisha yako mwenyewe. Haya, ongea, shida ni nini? Kwa sababu awamu hii sitatulia kabisa. Alisema huku akaa pembeni na kuanza kunywa maji ambayo yani hata sikuona amemimina. Nilimwambia huku sasa ni kila taratibu, nikasema ya kwamba jana nilikunywa sana tu. Na sasa hivi nimeshachelewa, natakiwa nikaonane na Emily. Basi Mama Agnes akasema ya kwamba unajua Emily ni mke wako. Nina uhakika ataelewa kama haujisikii vizuri. Unaonekana huko vizuri kabisa Dennis. Nikamwambia kwamba nitakuwa vizuri, nimeshameza dawa zote za maumivu na ninakula hapa. Kwa hiyo baada ya muda naamini nitakuwa sawa. Basi Mama Agnes akasema kama unasisitiza hilo, basi naomba leo ukitoka uende na dereva, itakuwa vizuri kukiwa na mtu wa kukuangalia kama ukipata shida. Alisema hivyo na mimi nilitaka kumjibu kwa hasira, lakini sikuwa na hiyo nguvu, kwa hiyo nilitikia tu kwa kichwa. Sijui ni kitu gani kinachoniumiza zaidi. Ni kitu alichofanya Emily hiyo kunisaliti na kuniaibisha, au ni kujua kuwa leo ndo utakuwa mwisho wa hii ndoa ambayo imekuwa na misukosuko sana. Na baada ya hapa sitaki tena mwanamke. Maisha yangu yalikuwa na amani zaidi nilipokuwa mwenyewe. Watu wanapoichukia ndoa sometimes nawaelewa yani.
Namna mtu unakuwa na amani kabisa ukiwa single. Amani ipo ya kutosha. Chaji 200%. Sasa hivi mwanamke pekee atakaye kuwepo kwenye maisha yangu ni Dice. Nilipeka mkono wangu shingoni na kuanza kuchezea kidani cha ule mkufu alionipa Dice. Sijui hata kama unaweza kuita mkufu, basi tuseme kamba tu. Baada ya kunywa chai na kutulia kidogo, nilipata nafuu kubwa sana. Nilipofika chumbani nilikuta Emil amenipigia mara kadhaa. Bila shaka atakuwa ameshafika. Nilipomtafuta aliniambia ameshafika na ananisubiri muda mrefu sana. Nilimjibu tu nakuja na ukata simu. Nilioga na kuvaa chochote nilichokutana nacho kwa mara ya kwanza katika maisha yangu. Mimi sikujali nitakavyoonekana, na ninajua yani kwanza sina hata hamu wala nguvu ya kuvaa kupendeza. Na naelewa kabisa, ninafahamu kabisa niko ovyo, lakini sina hata nguvu ya kujali kupendeza. Nilipotoka nilimkuta dereva akinisubiri. Sikutaka hata kujua amechagua gari gani. Niliingia tu siti ya nyuma na kumwambia mahali pa kunipeleka. Nilipofika tu nilimuona Emil. Alikuwa akirudisha macho kwenye simu kila wakati. Bila shaka alikuwa akiangalia muda. Mungu wangu, huyu mwanamke ni mzuri wa sura. Huyu mwanamke ni mzuri wa tabia. Huyu mwanamke ni mzuri kimuonekano. Lakini sijawahi kuwaza kama angeweza kufanya hivi. Kama vile Emil alijua, aligeuka na kuniona nikimtazama. Alinipungia mkono kama kunionyesha alipo. Nilianza kupiga hatua na kuelekea meza aliyopo. Kwa wakati huo hata sijui ninachokisikia ni kama mchanganyiko tu wa hasira, maumivu na kutokuamini. Kutokuamini kuwa huyu aliyoko mbele yangu ameweza kuiharibu maisha yangu namna hii. Mimi nilikuwa niko fresh tu. Nilitaka tu kumwambia nipatie yale makaratasi tuachane. Leo chochote atakachonipa nitaweka sahihi yangu bila kubisha wala kuuliza. Lakini nilipokaa tu, nimeshakuagizia chai. Vipi habari yako? Mbona uko kama vile unaumwa? Alisema kwa sasa akinitazama, lakini hata yeye macho yake alionyesha namna gani amechoka. Lakini sikutaka mimi kuongelea hilo. Niko vizuri tu, nilimueleza. Chai ilikuja wakati huo huo na nikamshukuru mhudumu. Nilipotaka kufungua mdomo kuongea, Emil aliniwahi. Okay. Nimekaa na kuwaza sana Dennis. Sio rahisi mimi kukusamehe. Moyo wangu umeumia kuliko unavyoweza kusema. Lakini nataka nikusamehe, nataka tujaribu tena. Kwa sababu nimewaza sana watoto wetu jana usiku. Najua hawatatusamehe kama tukiwalazimisha kuchagua baina yetu. Hivyo niko tayari kwa ajili ya wanangu kujifunza kukusamehe tena. Sijui itachukua muda gani, lakini niko tayari. Emil alisema huku akitetemeka. Alionekana kabisa hata yeye mwenyewe aliogopa maneno yake mwenyewe. Nilitulia kidogo huku sasa nikijaribu kutuliza mawazo yangu, kwa sababu haya ni maneno ambayo nimekuwa nikiomba kuyasikia kwa wiki mbili. Lakini kwa sasa ninaposikia hata sihitaji tena huo msamaha. Shachoka. Yaani nimeshachoka kabisa yani. Yaani moyo wangu unauma sana kwa sababu ninampenda sana huyu mwanamke na kuachana naye ni kama kuvunja moyo wangu mwenyewe. Ingekuwa rahisi zaidi kama yeye ndo angesema tuachane au angekuwa amenikasirikia. Lakini ndio njia pekee ya sisi wote kupona. Hatuwezi kuendelea kufanyiana hivi bwana. Emil, hakuna haja ya kuendelea kujaribu tena. Mimi nimekubali kukuachia. Nishusha kwanza pumzi. Sikuthubutu kumtazama. Macho yangu yote yalikuwa kwenye kikombe changu cha chai. Nimekubali tuachane Emil. Utanitumia tu zile karatasi za talaka na mimi nitaweka sahihi yangu. Hakuna hata haja ya mahakama. Emil, hatuwezi kuendelea kufanyiana hivi Emil. Hatuwezi kuendelea kuumizana. Oh. Anyway, kama umeamua basi mimi siwezi kupinga. Macho yake yalikuwa yanang'aa kwa machozi. Ushaliwahi kuliona lile jicho halijatoa machozi lakini linang'aa kwa machozi? Ndio macho yake. Kwa hiyo amekubali. Ina maana ni kweli?
Niliinuka haraka kwa hasira na kuweka noti kadhaa pale mezani. Emily alijaribu kuniita lakini sikutaka kabisa. Sikutaka kumtazama wala kuwa karibu naye. Niliingia kwenye gari na kumwambia dereva wapi nipeleke. Mpaka wakati dereva anamaliza kugeuza gari, Emily alikuwa amesimama pale nje akinitazama kwa hasira. Nusu saa baadaye tulipaki nje ofisi ya Sulvani. Kuanzia jana usiku mpaka leo asubuhi nilishafanya maamuzi ya kunitosha tu. Pesa inisaidii kitu. Nina pesa nyingi na bado nina miradi mingi ya kuingiza pesa, lakini nikikumbwa na changamoto nzito kama jana sina hata mtu wa kuongea naye. Sasa kwa nini kuendelea kujiweka sehemu hatarishi kwa ajili ya pesa ambazo hazinisaidii pale ninapohitaji msaada wa kweli? Kwa hiyo leo ndio siku ambayo ninaenda kujitoa rasmi kwenye hii biashara. Nitabaki na biashara zangu nyingine ambazo ni halali na ambazo zinaniingizia pesa nzuri sana. Cha kushangaza leo Sulvani hakunibishia. Hakulalamika, alikubali tu na kuniambia ananitakia mema katika maisha na kuniambia tutakutana katika mambo mengine ya kijamii. Sikumaliza hata dakika 5 ofisini kwake. Nilitoka nikiwa mwepesi kidogo. Angalau hili moja limeenda kama nilivyotamani liende. Baada ya kurudi kwenye gari, niliamua kwenda nyumbani. Sikuwa na nguvu yoyote ya kufanya kazi. Nilihitaji tu kulala na kusahau haya maumivu hata kwa masaa machache, alafu kesho nianze maisha mapya. Maisha ya ubachela, maisha ya uhuru, huku nikijiandaa kuwapokea watoto weekend hii wakifunga likizo ya mwezi wa 6. Naam, msikilizaji, Emiliana anatuambia kwamba nilifikicha macho yangu tena na kuangalia kile kipimo upya. Ndiyo, ni mistari miwili miekundu. Mungu wangu, nini hiki? Mbona mimi na Dennis tulitumia kinga muda wote? Kasoro ile mara moja. Huyu mtoto ameshindwa kusubiri kidogo, sio wakati huu jamani, mimi na Dennis tukiwa tunapitia kipindi kigumu hivi. Ametoka kuniambia tuachane juzi tu, baada ya mimi kumwambia kwa mara nyingine tena kuwa tujaribu kwa ajili ya watoto wetu. Na sijui amekumbwa na nini, lakini alikuwa akiniangalia kwa hasira, utadhani mimi ndo nimemsaliti. Yaani kwamba mimi ndo nilimsaliti na kutuweka katika hii hali tunayoipitia wakati huu. So kabla sijaanza kufikiria sana, niliamua kumpigia Dennis. Ilibidi tu nimtoe kwenye blacklist baada ya kuamua kujaribu kumsamehe, lakini akiendelea hivi nitamrudisha tu. Nilimpigia mara kadhaa, lakini mara zote hakupokea. Hivyo niliacha nikitegemea atanitafuta atakapoona kuwa nimemtafuta. Nilikuwa natetemeka. Kwa kweli sijui huyu mtoto atalelewa vipi. Sijui Dennis atapokea vipi hili swala. Lakini kitu kimoja ninachokijua ni kuwa ninampenda huyu mtoto sana tu. Na niko tayari kupita naye katika hali zote. Niliingia bafuni na kuoga, kisha nikavaa nguo nyepesi na kutoka tayari kwenda kupunga upepo. Sababu nilitaka nipunguze haya mawazo. Wote tunajua mimba haipatani na mawazo. Tunajua sana. Kwa mliobeba mimba mnaelewa sana. Mimba na mawazo ni vitu viwili tofauti. Nilienda mahali ambapo watoto wanacheza, kisha nikajikalisha hapo sasa nikiwatazama. Haikushangaza kuwa kutazama watoto wa watu kulinipa faraja sana. Nijikuta nikifurahi kuwatazama. Hivyo hata sikusikia mtu alipokuja kukaa karibu yangu. Alikuwa ni kijana tu. Akasema ya kwamba kwako ni upi? Aliniuliza baada ya kukaa pembeni yangu. Nikasema ya kwamba hawapo hapa, wako shule. Nilisema kwa sasa nikishusha pumzi, na of course nimewakumbuka sana wanangu. Basi yule kijana akasema kwamba oh, kwa jinsi ulivyokuwa unamtazama yule mwenye gauni la njano nikajua ni wako na ni kama mmefanana hivi. Alisema hivyo na kunifanya nicheke kwa sauti. Kisha akasema kwamba naitwa Marcus, uso wako unapendeza zaidi ukiwa umejaa tabasamu. Naitwa Emil, asante kwa kunifanya nitabasamu. Da, usio na shaka. Umesema watoto wako shule jioni yote hii? Ah, wako bweni, kwa hiyo ndio hivyo. Ah, sawa, hauhamisi sababu huyu wa kwangu wapo. Nikienda tu kazini namkumbuka sana tu. Alisema huku akimnyoshia mtoto aliyekuwa anacheza na huyo mwenye gauni la njano. Nilimwambia kwamba nawakumbuka sana ndio maana nipo hapa. Hata hivyo wanakaribia kufunga, kwa hiyo nahesabu siku tu. Nilimwambia hivyo huyo Marcus. Alicheka na tukaendelea kuongea kuhusu watoto wetu. Mpaka wakati naondoka nilikuwa ninajisikia nafuu kidogo. Sikuwa na moyo mzito sana, yani sikuwa na moyo mzito sana kama ilivyokuwa mwanzo. Siku mbili zilipita, Dennis hajanitafuta pamoja na mimi kuendelea kumpigia mara kadhaa. Labda amedhamiria Yaani amedhamiria sisi kuachana. Kesho ni siku ya kwenda kuchukua watoto na mpaka sasa hatujaongea chochote. Hatujui tunaenda kuwachukuaje au tunafanyaje. Nijaribu kumpigia lakini kama siku zote hakupokea. Hata hivyo mwili wangu ulikuwa umechoka, hivyo nijikuta nikisinzia. Nilipoamka asubuhi nilikuta ujumbe wake akiniambia niende kuchukua watoto, yeye atakuja kuona nyumbani. Basi niliamka na kuoga vizuri, kisha nikajiandaa na kuanza kuvaa. Ilinichukua muda kidogo kwa sababu leo sikuwa kwenye mudi nzuri kabisa. Nimetapika sana asubuhi na kila nguo niliyovaa niliiona mbaya. Hivyo ilinichukua muda kidogo. Lakini hatimaye nilitoka na kuanza safari ya kuelekea shuleni kwa watoto. Haikuwa safari ndefu sana kwa sababu shule yao ilikuwa nje ya mji kidogo tu. Maeneo ya Bagamoyo tu hapo. Nilifika na kuelekea ofisini moja kwa moja, lakini mwalimu aliyekuwepo pale alishangaa sana kuniona. Aliniuliza kwamba Mrs. Mlugo unafanya nini hapa? Aliniuliza nilipoingia ofisini. Nilijikuta nikicheka kidogo, nikasema kwamba jamani, si nimekuja kuwachukua watoto au sio leo wanafunga shule? Si mtutumie ujumbe. Nilisema kwa sasa nikianza kupekua simu yangu ili niweze kuangalia vizuri tarehe walionitumia. Sasa mwalimu akasema ya kwamba, tena alisema kwa uoga tu, akasema ya kwamba ndio ni leo, lakini wewe si umemtuma mtu aje kuchukua watoto leo mapema kabisa, eh? Yaani wakina Dindo walikuwa wa kwanza kabisa kuondoka. Tena nikaongea na wewe na ukasema kwamba kwamba unamwandalia baba yao surprise, hivyo umeshindwa kufika, ukaamua kumtuma msichana wa kazi na dereva. Na ninakwambia haturuhusu hilo, lakini ukanisihi sana na kunisisitiza kuwa ni kwa ajili ya baba yao. Na ukaongea na watoto kabisa, wakakubali kuja. Ile mwalimu alisema hivyo. Hivi huyu anaongea nini huyo? Nilihisi kama vile anaongea Kichina. Nikamwambia kwamba mimi kuongea na wewe? Kwanza mimi sina msichana wa kazi mimi. Hivi kwanza unajaribu kuniambia nini? Hebu naomba kanitie wanangu. Kanitie wanangu niende, acha kunitania. Nilimwambia kwa sasa nikikaa. Ubongo wangu haukutaka kabisa kupokea taarifa. Sasa mwalimu akasema kwamba Madalan, nakwambia kweli kabisa. Tumeongea leo asubuhi, hata walimu wenzangu walikuwepo, tukawa tunaongelea jinsi ulivyowachukua mapema, lakini ukasema kwamba mnamwandalia baba yao surprise. Ngoja nimuite teacher Anna. Alisema na kutoka mbio. Nilikuwa nikitetemeka, akili yangu haikutaka kuelewa. Ina maana wanangu wameibiwa au ndio kutekwa au ndio nini? Kama unanifanyia michezo na hapa kwa Mungu hakuna rangi hawataona. Haraka alirudi na mwalimu mwingine ambao wote walikuwa wanashangaa. Ilibidi sasa niwaoneshe simu yangu ambayo haina rekodi ya kumpigia. Hata wao walibaki wakinishangaa. Nijikuta nikiishiwa nguvu, miguu yangu ilikuwa baridi. Nilianza kupata kizunguzungu. Sasa huku macho yangu yakijaa machozi nikasema ya kwamba sio wanangu. Mmepeleka wapi watoto wangu? Walibaki tu kunishangaa. Huku ni kama wakinionea huruma. Nikasema kwamba jamani, mimi siwezi kumtuma mtu kuja kuchukua watoto. Kama nisipokuja mimi atakuja baba yao. Kwa nini mnaruhusu tu, yani mnaruhusu uzembe wa namna hii? Basi nitamani ningekuwa na foka, lakini sikuwa hata na hiyo nguvu. Nilikuwa naongea kunikilia. Nishangaa tu Dennis akinipigia. Dennis akaniambia kwamba Emily, nimesikia kilichotokea. Tulia. Tulia hapo ofisini nakuja sasa hivi. Nami nikamjibu kunikilia kwamba Dennis, watoto wetu wamepotea watoto. Dennis akasema hebu tulia kidogo Emily, nakuja hapo na kila kitu kitakuwa sawa. Basi aliniambia hivyo bwana. Sasa mimi nilikaa pale nikimsubiri Dennis na haikupita hata nusu saa aliingia pale ofisini akiema sana. Alikuja na kuchuchumaa, akanitazama na kunifuta machozi. Akaniambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa Emily, tutawapata tu. Aliniambia sasa, akinivuta na kunikumbatia. Nilianza kulia upya. Nilijiona kama mama aliyeshindwa majukumu. Ni bora nisingekubali wanangu kuja huku. Bora ningebaki nao nyumbani. Nilipotulia kidogo, Dennis aliniachia na kuongea na walimu, kisha akaja kuniambia tuondoke. Sikuwa hata na nguvu ya kubishana wala kuuliza kitu. Hata nguvu ya kutembea sikuwa nayo. Hivyo Dennis alinishikilia na nikatembea taratibu hadi kwenye gari lake. Dereva wake alichukua funguo za gari langu ili aweze kulirudisha nyumbani, na mimi nikaondoka na Dennis kwenye gari lake. Safari nzima tulikuwa kimya, hakuna aliyemsemesha mwenzake, na kwa mimi nilikuwa nikifuta machozi tu kila baada ya sekunde kadhaa. Nilimwamrisha Dennis akaambia kwamba simamisha gari, simamisha gari haraka. Nilimwambia hivyo baada ya kuanza kusikia kichefuchefu tena. Alitafuta mahali na kuegesha gari. Nilishuka haraka na kuanza kutapika. Dennis alikuja na kunipiga piga mgongo taratibu.
Nilipoinuka alinipa maji, nikasukutua kisha tukaendelea na safari. Angalau awamu hii sikuwa na kichefuchefu tena. Hivyo nilipata usingizi mzuri tu. Nilishtuka Dennis aliponiamsha, tulikuwa tumefika nyumbani kwake na ilinichukua muda kuitazama ile nyumba mara moja. Na usiwezi kukaa hapa, kwa nini tusiende kuongelea nyumbani kwangu? Nilimwambia hivyo Dennis, alitikia tu kwa kichwa na kuwasha gari kisha tukatoka na kuelekea Madale. Tulipofika nyumbani, nilishuka na kwenda kujitupa sebleni. Macho yangu yalianza kujaa machozi baada ya kuona bites nilizowanunulia watoto na kuziacha mezani kabla sijatoka kwenda kuwafuata. Nilipanga kuwa nikirudi nao waanze kuzishambulia kama wanavyopenda, lakini wanangu hawapo. Niligeuka kwenye kochi sasa nikianza kusikia kizunguzungu tena. Haikuchukua muda, Dennis alikuja akitokea sijui chumbani au wapi, lakini nilipoiona sura yake tu na kila alichokishika, moyo wangu ulisimama kidogo. Emil, ni nini hiki ninachokiona? Unadhani nini? Si unaona ni kipimo hicho au? Nilimjibu kwa hasira kidogo kwa sababu anajifanya kukasirika sasa hivi wakati nilimpigia lakini hakupokea wakati wote huo. Hana haki ya kujikasirisha mbele yangu. Dennis alifuta uso wake na mkono mmoja. Akasema, okay, ni ya kwangu ama? Aliniuliza, yani bila aibu aliniuliza hilo swali. Nilimwangalia tu na kutikisa kichwa changu huku sasa nikifuta machozi yangu. Hivi Dennis unanionaje? Hivi unadhani hiyo mimba itakuwa ni ya nani? Wakati sijawahi kulala na mwanaume mwingine tangu tuoane. Wewe ndo mwanaume pekee unayenigusa alafu unaniuliza swali kama hilo kweli? Lazima niulize kwa sababu juzi alikuwepo Timo. Mimi nitajuaje kama mlipasha viporo? Eh? Kwa sababu kwa sasa hivi yani kwa muda huu mimi nadhani ni kama vile sikujui yani Emily. Eh? Sio baada ya hili ulinifanyia. Wewe juzi tu ulikuwa na Timo, mimi naaminije sasa? Mimi na Timo. Mimi na Timo hakuna kilichotokea kati yangu mimi na Timo. Na usiongee kama Mtakatifu Joseph wakati una mwanamke mwenye mimba yako ambaye sio mke wako. Una haki gani ya kuniona mimi mwongo? Wakati wewe ndio msaliti, wewe ndio uliyeharibu hii ndoa. Mpaka hapa tulipofika watoto wamepotea ni kwa sababu yako. Wewe ndio uliwapeleka watoto mbali kwa sababu ulitaka kuoa mwanamke mwingine. Dennis Otani kwa sababu yako, alafu tunakuja hapa kuninyosha kidole. Shame on you. Kwa hiyo ndo sababu kaamua kunivua nguo, si ndio? Eh? Nilikuheshimu, nikakuamini, nikakupa siri zangu ambazo hakuna kiumbe mwingine yote anayezijua. Lakini kukosea kwangu ndo ukaenda kunianika kwenye familia yako, si ndio? Wewe unaongea nini? Unajifanya hujui. Nilidhani ungejiheshimu kidogo na kukiri tu ukweli, lakini ndo unataka tucheze huu mchezo wa kuwa haujui ulichokifanya, si ndio? Dennis, naomba uache kuzunguka, sawa? Naomba niambie kitu kinachoeleweka. Unajua kabisa mimi sidanganyi. Uongo sio sehemu ya maisha yangu kabisa. Unaongelea nini? Wiki iliyopita tulipoenda nyumbani kwenu, baba yako akawa ananiongelea. Amejuaje kama hujamwambia? Baba amekuongelea? Wakati gani huo baba amekuongelea? Mbona sikuelewi? Pale baba alipoanza kuongelea habari za mawasiliano, siji kuzungumza, siji wanaume, mambo ya sisi kutojiona wanaume mbele yenu. Alijuaje kuhusu hali yangu kama hujamwambia wewe? Eze nijikuta nikicheka katikati ya hasira, maumivu, kelele, uchungu. Nijikuta nikicheka. Dennis alinitazama kwa hasira sana. Dennis, baba alikuwa akimwongelea Tristan. Mary na mume wake wamekuwa wakipitia kipindi kigumu kwa sababu Mary anaingiza kipato zaidi ya Tristan. Kwa hiyo pale baba alikuwa akijitahidi kumtoa hofu Tristan. Dennis, mimi hilo tatizo mbona nimeshalisahau. Kwanza umeshapona, umeshapona kabisa, hadi unalala na kila mwanamke na unawapa hadi na mimba. Hata nikiwaambia watatu wataniona tu muongo. Na mapacha watatu ambao ni watoto wako, naanzaje kukudhalilisha sasa eh? Kwa hiyo hujamwambia mtu yoyote? Sijawahi kumwambia mtu yoyote. Ni siri ambayo mimi nitazikwa nayo. Wewe ni mume wangu, ni wajibu wangu kukulinda na kulinda heshima yako. Hata tukiachana lazima nilinde heshima yako kwa sababu kwangu wewe sio mwanaume yote. Kwangu wewe ni baba watoto wangu. Emil, hatuwezi kuachana Emil. Kama bado hujabadili mawazo na uko tayari kunipokea, natamani kujaribu tena kujenga familia yetu. Nataka kuzeeka na wewe Emil. Niliachia tabasamu na kabla hata sijamjibu simu yangu iliita. Nilipotazama lilitokea neno unknown, kwa hiyo hata namba haikutokea. Nilimuonesha Dennis ambaye aliniambia niipokee na kuiweka loudspeaker. Nilipopokea tu nilisikia sauti ya Dice akilia.
na kusema niende nikamchukue. Moyo wangu uliuma na kusinyaa. Nakuja Dice, lazima nije sawa? Kwa sasa tulia na unisubiri na kuahidi nakuja, nilimwambia mwanangu, lakini kabla hata hajanijibu nilisikia akinyang'anywa simu kisha akaongea mwanaume. Nina uhakika sauti yake imechujwa kwa sababu ni sauti nzito sana hadi inaogopesha. Sauti ilisema ya kwamba kama unataka kuona watoto wako wakiwa hai, utafuata maelekezo yote ninayokuambia. Usipige polisi, subiri nitakupigia baadaye na maelekezo. Umesikia? Narudia, kama unataka kuwaona watoto wako wakiwa hai, usiwahusishe polisi wala usijaribu kunitafuta kwa njia yoyote ile. Nikamjibu sana nitafanya hivyo na kuomba usiumize wanangu. Na kabla hata sijaendelea simu ikakatwa. Nilimkumbatia Dennis huku nikilia. Angalau tumejua pa kuanzia. Amesema atapiga baadaye, kwa hiyo tuna muda wa kujipanga mpaka wakati huo, Dennis aliniambia huku sasa akinibembeza taratibu. Kwa nini lakini? Kwa nini unachukua watoto wangu? Wanangu mimi wamekosea nini? Emily, kuna kitu nahitaji kuambia. Sidhani kama nitapata wakati mwingine wa kukuelezea zaidi ya sasa, lakini naomba nipige simu moja alafu nitakuja kuambia kila kitu. Aliniambia hivyo, basi nilimpisha akainuka kwa sababu nilikuwa nimemwegemea. Aliinuka na kwenda nje kuongea na simu, kisha karudi na kukaa pembeni yangu tena. Kuna kitu nahitaji kuambia lakini sijui utanichukuliaje. Dennis, kama hicho kitu hakihusiani na kusaidia watoto, mimi sidhani kama nina muda sidhani kama hata una muda kukiongelea wakati huu. Shida ndio hiyo. Nadhani kinahusiana. Nadhani ndio sababu watoto wametekwa. Nijikuta nikaa vizuri, nikasema kwamba hebu niambie tena, fanya haraka kabisa. Ndio kama nilivyokuambia, sijui utanichukuliaje. Alisema kwa wasiwasi. Badala ya kumjibu kitu nilibaki tu nikimkata jicho. Kuna biashara ambayo nimekuwa nikifanya na sio biashara nzuri. Biashara ya madawa. Usiniambie una connection na cartel za kule Mexico, nilisema kwa kumtania. Dennis alicheka akasema kwamba unajua siwezi kufanya hivyo. Mimi nimekuwa nikifanya biashara ya pembe za ndovu. Dennis, kwa nadhani mimi najali sana kuhusu tembo, eh? Nilimuuliza. Dennis alishusha pumzi kidogo. Inaonekana kweli aliogopa kuniambia. Okay, niambia hao tembo wanahusikaje, kwa sababu madam sio madawa wala silaha ya kuua watu, mimi sina shida. Lakini pia sitaki uifanye kwa sababu inakuweka hatarini. Hiyo ndio biashara ambayo nimekuwa nikifanya na Sullivan. Kwa hiyo haikuwa mavazi wala nini, biashara yetu ilikuwa ni hiyo. Ile siku nilipotoka kwenu ambapo nilidhani umemwaga siri zangu, nitamani kupata mtu wa kuongea naye, lakini hakuwepo. Wewe ndio mtu pekee kwenye maisha yangu uliokuwa unajua hilo. Hivyo sikuweza hata kwenda kwa Oscar. Kwa hiyo nikajikuta nawaza hizi pesa zinanisaidia nini sasa? Kama najihatarisha ili tu niweze kuzipata, na ninapiga pesa nyingi kweli, lakini za nini sasa kama nikipata shida naishia tu kuwa mwenyewe? Kwa hiyo ile kesho yake nilivyotoka kuonana na wewe, nilienda kwa Sulvani na kumwambia sitaki tena hiyo biashara. Aliitikia tu, kitu ambacho mimi sikutegemea, kwa sababu mara ya mwisho nilipojitoa alinitishia mambo mengi sana kuhusu wewe. Na awamu hii alikubali na kunitakia mema kabisa. Kwa hiyo ulishajitoa mara ya kwanza? Ndio, nilijitoa kipindi kile ulivyorudi kwenye maisha yangu ukiwa mjamzito. Nilitaka niwalee watoto wangu kwa amani. Lakini ulipoondoka ile siku ilibidi nimwombe Sulvani msaada, na sheria yake ilikuwa ni kwamba nirudi kwenye biashara kwa sababu mimi ndo mwenye connection. Najua wapi pa kupiga simu ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo nilikubali tu ili niweze kukupata. Lakini awamu hii nadhani yeye ndo amefanya hivi ili kunionyesha kuwa hakutania. Tunaweza tusijue pa kuanzia, lakini nitahakikisha hiyo simu nyingine atakayopiga itatupeleka hadi alipo. Kwa hiyo nisamehe sana kwa kuweka maisha ya familia yetu hatarini. Oh, okay. Hakuna shida Dennis, kama hiyo ndio gharama tunaolipa kwa wewe kujiweka huru basi tupambane, kwa sababu najua tukitoka hapa hatutarudi tena. Nilimwambia. Dennis alinitazama kwa tabasamu tu. Wakati huo huo simu yake iliita na akatoka nje kwenda kuipokea. Mimi nilienda jikoni kutafuta kitu cha kutafuna kwa sababu nilikuwa nikijisikia ovyo tu. Sasa baada ya kutafuna dagaa kidogo, nirudi sebleni na kumkuta kijana mdogo tu, anaonekana kama ana miaka 20 tu. Aliponiona aliinuka na kunisalimia, nilimkaribisha kwa sasa Dennis akimtambulisha. Huyu ni Steve, ni mtu wangu wa Tehama. Muone mdogo hivi lakini mambo yake ni matatizo. Yaani mambo yake ni mazito balaa.
Dennis alisema na kumfanya Steve acheke kidogo. Nilielekea jikoni na kuwaletea juice na bites, kisha nikakaa pale pembeni huku sasa tukisubiri simu ipigwe tena baada ya mitambo yote kuwekwa vizuri. Relax Mama D, kila kitu kitakuwa sawa, alisema huku sasa akiweka mkono wake juu ya mguu wangu niliokuwa na upiga piga chini. Nilimtazama na kutabasamu kwa sababu hilo ni jina ambalo hajaniita muda mrefu sana. Mama D. Alipenda kuniita hivyo kipindi mapenzi akiwa bado ya moto, baada ya watoto kuzaliwa. Hata mwenyewe najua kuna majina ulikuwa unaitwa kipindi mapenzi ya moto. Sasa hivi kama huitwi jina lako. Anyway, tena kuitwa jina lako umependelewa sana. So tulishtuka kidogo baada ya Steve kucheka pembeni yetu. Akasema ya kwamba oh sorry, alituambia na kurudia simu yake. Nilimwegemea Dennis huku sasa tukisubiri hiyo simu moja kama vile ndio maisha yetu. Simu yangu ilipoita tu niliruka sana nikiwahi kuipokea, lakini Dennis alinituliza kidogo. Steve alivaa headphone zake na kuanza kufanya vitu kwenye kompyuta yake ambayo ilikuwa imeunganishwa na simu yangu. Kisha akanionyesha dole gumba kuwa niko vizuri kupokea simu. Nilipokea simu na kuiweka loudspeaker. Sasa yule mtu upande wa pili kwa sauti yake nzito sana akasema kwamba najua mpaka sasa hivi Dennis hakosekani hapo pembeni. Mfikishie salamu zangu na umwambie asijaribu ujinga wowote kama kuongea na wewe rafiki yake kamishna. Nikamwambia kwamba hakuna shida, tunachotaka ni kuwapata tu watoto wetu wakiwa salama, hivyo vitu vingine vyote hatujali. Yule jamaa alicheka kidogo, alionekana kufurahia sana alichokuwa anakifanya. Akasema kwamba okay, nahitaji bilioni 2. Kesho saa 1 jioni nitapiga simu kuwapa maelekezo. Nijikuta nikishtuka baada ya kusikia hicho kiasi cha pesa. Sio milioni, sio M, ni B. Bilioni 2. Sasa jamaa akasema ya kwamba unashtuka, kwa hiyo maisha ya wanao hayana thamani kiasi hicho, si ndio? Nikasema na thamani sana. Okay, bilioni 2 kesho jioni tutajitahidi kuwa nazo mpaka kesho. Nilisema hivyo. Akasema ya kwamba sio mjitahidi, muhakikishe, vinginevyo mjiandae kuagana na watoto wenu. Alisema na kukata simu. Basi mimi nirudi na kukaa kwenye kochi huku machozi yakinitoka. Dennis alikuja na kukaa pembeni yangu akaniambia kwamba Emily, hakuna kitu chochote kitakachowapata watoto wetu maadam niko hai, kwa hiyo usilie na unajua hautakiwi kuwa na hizi stress. Kwani mimi nimechagua kuwa na hizi stress? Nilimjibu kwa sauti ndogo lakini yenye hasira. Dennis alitikisa kichwa tu na kuamua kukaa pembeni yangu. Niambie umefanikiwa kupata location? Dennis alimuuliza Steve ambaye aliacha tabasamu. Steve akasema kwamba hawajaongea muda wa kutosha, lakini niweze kukuambia simu imepigiwa maeneo gani, na hapo kuambia eneo kamili muda haukunitosha. Steve alisema hivyo. Dennis alichukua kompyuta Steve na kuangalia ile ramani kwa muda kidogo. Kesho atakapopiga kutoa maelekezo tutaangalia atakapotuambia twende. Dennis alisema sasa akiegemea kiti kidogo na kuonekana kuwaza sana. Steve, hem njoo nikuonyeshe chumba chako, Dennis alimwambia, na hapo ndo nikaona begi lake. Nilikuwa na mawazo mengi kiasi kwamba hata sikuwa na, yani sikuwaza kwamba Steve kaingia na begi. Ilikuwa ni mida ya saa 1 jioni, nilikuwa nimeshachoka sana. Nilitamani tu nilale na kusahau hivi vyote. Angel, ninaagiza chakula, unakula nini? Umenitaje? Nimekuita malaika. Sema tu ni kwa kizungu, alijibu huku akikaa pembeni yangu. Unajua kwa kipindi kirefu nimekuwa nikiwaza jina la utani la kukuita, lakini leo nimegundua hakuna jina jingine linalokufaa zaidi ya malaika. Sema kwa Kiswahili ni refu sana, kwa hiyo Angel itafaa. Uko kama malaika maishani mwangu. Emily, najua tunapitia kipindi kigumu sana, lakini unajitia nguvu hadi unanipa mimi nguvu ambayo sikuwa nayo. Bado umenisamehe pamoja na uchafu wangu, ujinga wangu wote. Uko tayari kusahau yote kwa ajili ya hii familia. Bado wewe ni mrembo sana. Yaani wakianza kuongelea mambo ya ligi umeniacha mbali sana, lakini unanipenda na unaniheshimu bila kujali yote hayo. Wewe ni mwanamke wa ajabu sana Emily, Dennis alisema na kufanya macho yangu yajae machozi. Unanifanya nilie sasa. Najua haitakuwa rahisi kuvuka hapa Emily, lakini nataka ujue kuwa hakuna mtu mwingine ninayetamani kuzeeka naye zaidi yako. Wewe ndio mama wa watoto wangu.
Wewe ndio jua langu na mwezi wangu. Nikikukosa wewe maisha yangu yanakosa maana. Naomba usinikatie tamaa katika ujinga wangu na upuuzi wangu. Tambua kuwa nafasi yangu kwako haiwezi kufutika daima. Nakupenda Emiliana Gerard Mluga. Nakupenda sana mke wangu. Aliongea maneno mazito sana, na ukijumlisha na hii mimba basi machozi yalikuwa yakibubujika tu. Nilisogea na kumkumbatia. Nilipomwachia alinitazama kwa tabasamu na kunifuta machozi. Niambie unataka kula nini? Nataka niagize chakula. Sina hamu ya kula. Unajua kabisa hilo ni jibu ambalo sitamani kulisikia. Wewe niambie haupatani na nini na yani kitu gani ambacho haupatani nacho kipindi hiki, alafu nitajua mwenyewe kitu gani cha kuletea. Chochote tu, hakuna chakula ambacho kimenipa shida. Okay, hapo sawa. Basi naagiza viazi na nyama choma. Lakini nitaagiza na matunda ili usije ukawa hujala kitu cha afya kabisa leo. Alisema huku sasa akipekua simu yake. Dakika chache baadaye alikuja kukaa pembeni yangu huku sasa akiniruhusu nilale na kuweka kichwa changu kwenye miguu yake. Mkono wake ulikuja na kupapasa tumbo langu. Nasubiri kwa hamu kuanza kupelekeshwa na huyu mtoto. Na hivi atakuwa mwisho. Atatuendesha kuliko Dice. Dennis alisema na kunifanya nicheke. Lakini baada ya kumkumbuka Dice, huzuni yangu irudi upya. Najua Angel, nafahamu sana, hata mimi nawakumbuka sana. Kesho nitakapomweka mkononi huyu kinyago, hakuna rangi ataacha kuona. Sasa kuhusu pesa itakuwaje Dennis? Umesema pesa nyingi sana eti. Nitatoa tu, pesa sio shida. Kitu pekee ninachotaka ni wanangu wakiwa wazima na wenye afya. Pesa natafutwa tu Angel. Alisema nijikuta nikitabasamu kila wakati alipotumia hilo jina. Okay. Nilisema huku sasa nikiamua kuacha kuwaza sana. Bado nina mtoto mwingine tumboni ambaye anategemea amani yangu ili aweze kuishi. Kama nilivyokuambia, relax, okay? Kesho mambo yataenda vizuri kabisa, hadi wewe mwenyewe utashangaa. Dennis aliniambia huku akiendelea kupapasa tumbo langu. Nilitulia pale na kukubali kufurahia hii nafasi tuliyoipata. Na msikilizaji, turejee upande wa Dennis. Dennis anatuambia kwamba asubuhi nilishtuka mapema sana baada ya kuota Emil amepigwa risasi na Sullivan. Nijikuta nikitulia baada ya kumuona Emil akiwa amelala kama mtoto pembeni yangu. Lakini nilijua sitaweza kulala tena, hivyo niliinuka na kutoka pale chumbani. Nilienda sebleni ambapo bado mezani kulikuwa na vitu ambavyo Emil alinunua kwa ajili ya watoto. Niliamua kuvitoa tu kwa sababu nilijua atakapovikuta hapa lazima aanze kuhuzunika upya. Niliviweka kabatini kisha nikaenda kukaa kwenye sofa. Niliamua kumtafuta Gray, jamaa na kikundi cha vijana wake watatu. Hivyo ukimweka na yeye wanakuwa wanne. Ni watu ambao nimejikuta nikiwatumia mara chache, hasa pale inapojua ni swala la muhimu na ni kubwa sana. Hiki ni kikundi cha kusafisha kila kitu, sio watu wa kufanya kazi nusunusu. Nilishaacha kutumia nguvu, na hasa hapa mimi sikutaka kabisa kutumia nguvu kwa sababu sitaki wanangu waishie kuona huu upande mbaya wa dunia, lakini sidhani kama na uamuzi. Kuna vitu vingine vikitokea vinakuondolea nafasi ya kufanya maamuzi. Sasa baada ya kuongea na Gray, kila kitu kilikuwa sawa kabisa. Hivyo nikaamua kuwasiliana na benki ili waanze kuniandalia hicho kiasi cha pesa. Baada ya hapo niliweza kutulia kidogo kwa sababu niliona kama kila kitu kipo mahali pake. Emily alionekana amechoka, japo ndo alikuwa anaamka. Nilimkumbatia kidogo kisha nikaenda jikoni kuandaa kifungua kinywa. Baada ya sisi kumaliza kabisa kula, ndo Steve aliamka. Sasa nilizungumza naye kuhusu mipango yangu ya siku ile na namna gani atahusika. Kila kitu kilienda vizuri mpaka baada ya Emily kupokea maelekezo baada ya kupigiwa simu. Yaani hakutaka kabisa kunielewa nilipomwambia asubiri pale nyumbani. Kwanza nilishaandaa kabisa mtu wa kumlinda wakati mimi nikienda kupeleka hizo pesa. Kwa hasira akasema kwamba hao ni wanangu pia. Hivi nadhani mimi nikibaki hapa alafu wewe ukapata shida huko itakuwaje? Yaani tunaenda wote. Emily alisema kwa hasira na kuelekea chumbani kuvaa. Sasa dakika za kuhesabu alitoka akiwa amevaa suruali nyeusi ya jeans na t-shirt nyeusi. Hakutofautiana sana na mimi. Steve alibaki pale nyumbani. Waliniwekea tracker kwenye mkufu niliopewa na Dice.
Kwa namna hiyo Gray na kikundi, yani kikundi chake wanaweza kuona tulipo wakati wote. Na Steve yeye kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha tunaenda sehemu sahihi na wakina Gray wanatupata kwa wakati kama tulivyokubaliana. Sasa mimi na Emil tuliingia kwenye gari dogo jeusi ambalo kwa nyuma kulikuwa na mabegi mawili makubwa yaliyojaa pesa. Safari ya kutoka Madale na kuelekea nje ya mji kidogo ambapo tulielekezwa kwenda kuacha hizo pesa ilianza. Tulifika hadi sehemu husika ambapo kulikuwa na magofu mawili ya magorofa. Simu ya Emil iliita ambapo alipewa maelekezo kuwa tupeleke hizo pesa gorofa ya tatu na tuondoke, watoto wetu wataletwa. Lakini nilishangaa sana ujasiri wa Emil. Emil akasema kwamba sitaki, nimehangaika hivyo ili niweze kuondoka na wanangu. Nikitoa pesa unanipa wanangu, siondoki hapa bila watoto wangu. Emil alifoka kwenye simu hadi mimi nilishtuka. Wakati wote kuanzia jana yeye ndo alikuwa muoga. Alikazana kusema tusifanye chochote cha kuwakasirika, yani tusiwakere wasije wakawadhuru watoto, lakini leo hii yeye ndo anawafokea. Tabasamu lilijaa tu usoni kwangu. Baada ya Emily kukata simu, tulishuka na kuelekea kwenye gorofa tuliyoelekezwa. Tulipofika gorofa ya tatu, tulikuwa tukisubiri, yani tukisubiriwa na mtu aliyevaa maski. Alitupekua na hapo ndipo bastola yangu ilipotolewa na kurushwa mbali. Kabla hata sijafanya chochote, nilipigwa na kitu kichwani, kisha nikaona giza. Nilipofungua macho yangu nilisikia sauti ya Emily akiniita. Ilichukua muda kwa macho yangu kuweza kuona vizuri tena. Nilimwona Emily akiwa amefungwa kwenye kiti, bila shaka hata mimi nimefungwa. Hivyo kwa sababu siwezi hata kujisogeza, tulikuwa kwenye moja ya vyumba vingi katika yale magofu. Basi Emily akasema kwamba Dennis, amka mpenzi wangu, usiniache mwenyewe. Alisema hivyo kwa wasiwasi na kunifanya sasa nitabasamu kwa jinsi anavyonijali. Angel, unajisikiaje Dennis? Kwa sababu wamekupiga na ile mbao usije ukawa umeumia. Mimi sitaki umie. Hawa wajinga ni hawajui ukiumia utakavyoteseka, ni utaka. Emily alikatisha maneno yake mengi ya hasira. Nilimwambia kwamba Emily niko sawa kabisa. Emily akasema okay, asante Mungu. Dennis, watoto wetu Dennis. Alianza upya tena kulia na nijisikia vibaya kuwa siwezi kumsogelea, hata kumkumbatia au kumfariji. Nilimwambia kwamba Emily, naomba uniangalie. Nilimwambia japo najua hawezi kuniona kwa sababu tupo gizani. Nilimwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa, tutawapata watoto wetu na tutaenda nyumbani tukiwa wazima. Nilimwambia hivyo japo moyo wangu wenyewe ulikuwa na wasiwasi na maneno yangu. Sasa kabla sijaongea neno jingine nilisikia sauti za watoto, hivyo nikatulia huku moyo wangu ukianza kwenda mbio. Kweli niliwaona wanangu wakiingia wakiwa wamefungwa kamba kama watumwa. Hao ni watoto tu, kwa lipi wanaloweza kufanya hadi wawafunge hivi? Nahisi kama ninaweza kuwaua kwa mkono wangu. Sasa Daisy aliponiona aliacha tabasamu kubwa na kuja kujiegemeza miguuni kwangu. Sasa wanangu wa kiume wakienda kwa mama yao ambaye alikuwa akilia kama mtoto. Sasa wakati huo nilisikia sauti ya kike ikisema ya kwamba oh, familia imeungana tena. Nisikia sauti ambayo haikuwa mpya masikioni kwangu. Nilipomtazama nilijikuta nikibaki mdomo wazi. Ah, Eva, nilisema sasa nikibaki mdomo wazi. Ulidhani nani? Wow, yawezekana una maadui wengi sana Dennis, eh? Eva alisema huku akiweka taa kwenye meza ndogo iliyokuwepo pale chumbani. I say, sikutegemea kama mtu ambaye angeyafanya yote ni Eva. Emily alibaki akitushangaa. Lakini Eva hakupoteza hata sekunde. Alianza kuongea kama cherehani isiyo na mafuta. Najua unajiuliza kwa nini, lakini mimi siwezi kukuacha uishi kwa amani wakati mimi na huzuni isiyoisha, eh? Kwanza nimempoteza kaka yangu. Badala ya kunisindikiza msibani nikiwa kama mama wa mtoto wako, ukaniacha niende mwenyewe. Na nilipotoka tu kwako ukafanya haraka kunitumia ujumbe kuwa tuachane. Eh? Haukuwahi kuniuliza kuhusu msiba wala kunifariji. Ulinihonga kale kandege kako kakanipeleke. Hivi unadhani mimi nilikuwa na shida sana ya pesa? Eh? Shida yangu ilikuwa ni wewe upande wangu. Eh? Afu kizingatia wewe ndio chanzo cha kaka yangu kufariki, tena akiwa na aibu kubwa. Eva, naomba unisamehe, lakini hivi vitu tungeongea mimi na wewe tu tukavimaliza. Hakuna haja ya kulazimisha watoto wangu kuyasikia yote haya. Wewe mwacha, acha familia yako isikie. Wanatakiwa wajue wewe ni mtu aina gani. Kaka yangu, wewe ndio wewe ndio umempelekea aibu kubwa sana hadi akajiua. Eh? Wewe ndio ulimtolea ulinzi ukidai kwamba anafanya biashara ya viungo vya binadamu. Kwani ulikuwa binadamu wako? Eva alikuwa anafoka kwa hasira. Hata sidhani kama anajisikia maneno anayoongea.
Yule alikuwa ni kaka yako? Ndio, ni kaka yangu. Kama Sulvani alivyo binamu yangu. Na sasa hivi unaelekea kuharibu maisha yake pia. Huku watoto wako wakiishi kwa amani tu. Hapana, lazima na wewe uonje uchungu wa kupoteza mtoto. Alisema sasa akimchukua Daniel aliyekuwa amemwegemea mama yake. Sasa Emilia akafoka akasema, we uliyejaa pepo, usije ukamgusa mwanangu. Yaani nitautoa moyo wako kwa mikono yangu miwili. Naomba mwache mwanangu. Emilia alifoka huku akihangaika kujitoa pale kwenye kiti lakini hakuweza. Eva alicheka huku akiweka bastola kichwani kwa Daniel. Koo langu lilikuwa kavu. Wanangu wote walikuwa wanalia. Mke wangu alikuwa anafoka, anapiga kelele huku akilia, na mimi niliganda kwa sababu sikuwa na msaada wote. Hasa ghafla yule kijana aliyekuwa amevaa maski pembeni ya Eva alimpiga na chuma kichwani. Eva alianguka chini. Yule kijana alitoa maski, ndipo nikamtambua ni yule kijana wa kwenye ile hotel. Alichuchumaa na kuanza kumfungua Daniel mikono yake. Sasa Leonard ama Emiri amezoea sana kumuita Leo, alisema kwamba Sullivan ndo amepanga vyote hivi. Mfanye haraka muondoke kwa sababu kuna kikosi kitakuja baada ya hapa na amedhamiria kukuua. Plani ilikuwa tuwape watoto muondoke, lakini huko njiani mvamiwe na kuuliwa wote. Eva na hasira zake ndo ametufikisha hapa, lakini siwezi kuendelea kuangalia huu unyama. Leonard alisema hivyo. Aliinuka baada ya kuona sasa hawezi kufungua zile kamba na kwenda kuchukua kisu kwenye ile meza. Wakati huo huo, Gray na kikosi chake waliingia na kumiminia risasi. Ayayayayayay. Emil alipiga ukunga mkubwa sana wa kelele pale pembeni yangu, huku mwili maskini wa Leonard ukianguka chini na damu zikianza kusambaa. Hata mimi nijisikia vibaya sana kwa sababu alikuwa akitusaidia. Wakina Gray wao hawakuwa na huo muda kabisa, walikuja na kutufungua kamba wote kisha wakatutoa kwenye kile chumba. Emil hakuwa na nguvu kabisa maskini, hivyo ilibidi nimshike. Tulitembea taratibu hadi kwenye gari ambapo wote tulikaa nyuma. Watoto wetu tuliwaweka katikati na kuwakumbatia huku akilia. Emil alikuwa ametulia tu huku machozi yakimshuka. Mimi sikuwa hata na nguvu ya kuifariji familia yangu kwa sababu nilijua mapambano hayajaisha. Hatimaye nimemjua mbaya wangu. Siwezi kutulia na sitakuwa na amani mpaka nitakapoimaliza hili. Tuenda moja kwa moja hadi Madale nyumbani ambapo familia nzima ilishuka. Niliwaacha na wale vijana watatu kisha mimi nikamchukua Gray tukaondoka. Nilimwambia Gray tunapoelekea kisha nikachukua simu yangu na kumpigia kamishna wa polisi. Nilimweleza mahali ambapo nina uhakika Sulvani huhifadhi madawa yake kisha nikatulia. Sasa leo hii nilienda moja kwa moja nyumbani kwake. Ana bahati mke na watoto wake walikuwa wamesafiri, au labda alidhani hili lingetokea. Nilipoingia ndani kwake, Sulvani alinitazama kwa mshangao kidogo. Bila shaka alitegemea ningekuwa nimeshakufa mpaka sasa. Sulvani baada ya mshtuko wake akasema kwamba, "Oh Dennis, karibu. Unafahamu kilichonileta hapa? Unajua kabisa mimi kama siwezi kuruhusu mtu aichezee familia yangu na akabaki salama." Nilikuwa najitahidi sana kuongea kwa upole. Sasa kwa dharau akauliza kwamba kwa hiyo ndio umekuja kuniua ama? Ni damu yako haistahili kuwa mikononi mwangu. Nimetoka kuongea na kamishna. Nimemuuliza kuhusu nyumba yako ya Sinza pamoja na Masaki. Na nina ushahidi wa kutosha ambao nina mpango wa kuutoa baadaye kesi yako ikianza kusomwa. Nataka nihakikishe kwamba unapitia kipindi kigumu cha aibu kuliko alichopitia ndugu yako aliyejinyonga. Au unaweza kujipatia shortcut na kumaliza mambo yote wakati huu. Yote ni maamuzi yako tu. Basi nilisema hivyo. Na hapo ni baada ya kupokea bastola kutoka kwa Gray na nikaambia kwamba anaweza kajipa shortcut tu. Huku sasa nikiweka ile bastola mezani. Alichukua haraka na kuninyoshea. Sasa kwa uoga akaniuliza kwamba nini kinachokufanya ujiamini kuwa sitakumaliza hapa? Sulvani, nadhani kwa sababu wote tunajua nina watu wanaoitazama familia yako pale Zanzibar ulipoificha. Wanasubiri tu wapate taarifa ya baa lolote lililonipata mimi au familia yangu. Na pili, wote tunajua hauna ujasiri huo. Ndio maana huo unatuma watu. Anyway, wacha tuondoke tukupe muda wa kufikiria kwa sababu ndani ya dakika 5 polisi watakuwa hapa. Nilipomaliza kusema hayo, nilitoka huku nikiongozana na Gray. Gari letu lilipofika tu getini, nilisikia mlio mkubwa wa risasi na moyo wangu ukashtuka. Najua natakiwa kufurahi lakini siwezi. Tulianza kurudi nyumbani taratibu huku Gray akiniambia walihakikisha wameua kila mtu aliyekuwa ndani na nje ya yale magofu.
Mimi nilitikia tu sababu ubongo wangu ni kama vile bado ulikuwa umeganda. Sasa Gray akasema kwamba alafu bosi, tulifanikiwa kuyapata yale mabegi mawili ya hela. Nikamjibu ya kwamba hayo yatakuwa ni malipo yenu. Nilimjibu sasa nikiendelea kuangalia nje. Gray akasema kwamba wow, hizo ni pesa nyingi mno bosi. Nikasema kwamba Gray, umeiokoa familia yangu yote. Unadhani maisha ya familia yangu yana thamani ndogo kama bilioni 2? Chukueni mgawane bana, ni malipo na shukrani yangu kwenu. Nilimwambia hivyo. Gray aliacha tabasamu na kunishukuru. Niliitikia tu kwa kichwa huku sasa nikishuka kwenye gari. Kwa wakati huu kitu pekee nilichotaka ni kuwa karibu na familia yangu ambayo nilikaribia kuipoteza masaa machache yaliyopita. Nilipoingia ndani nilienda moja kwa moja kwa Daniel ambaye alikuwa amekaa kwa huzuni. Nilimbeba mwanangu na kumkumbatia huku nikitamani kungekuwa na namna ya kuweza kufuta kumbukumbu hii mbaya ambayo imejiandika akilini kwake. Na bila kutegemea mwanangu alianza kulia begani mwangu. Nilimbembeleza taratibu huku sasa nikimwambia kila kitu kitakuwa sawa. Basi Daniel kwa sauti ndogo akasema kwamba nilijua nitakufa. Daniel alisema hivyo kwa sauti ndogo, na nitamani hata Eva angekuwa hai ili niende nikamuue tena. Basi nimwambia kwamba hilo limeshapita na hujafa wala haujaumia. Wote tupo sawa na wote tuko hapa kwa ajili yako. Nilimwambia hivyo, basi alitikia kwa kichwa huku sasa akifuta machozi. Sasa baadaye akasema kwamba mimi sitaki kulala mwenyewe. Nikamwambia kwamba hata mimi sitaki kulala mwenyewe. Akasema kwamba wewe unalala na mama kila siku. Alilalamika huku sasa akitabasamu kidogo. Nikamwambia kwamba basi tutalala wote leo. Nilimwambia na kumshusha chini. Wakati huo huo Emily alitokea jikoni akiwa na sahani za chakula kwa ajili ya watoto. Walikuwa wameshaoga na wamevaa nguo za kulala. Sasa alipoweka tu mezani, alikuja moja kwa moja kunikumbatia, kisha akasema nakupenda Dennis. Alisema akiwa kifuani kwangu na kufanya moyo wangu ukimbie zaidi. Nikasema pia nakupenda Angel, nakupenda sana malaika wangu. Nilimwambia hivyo, basi aliacha tabasamu kubwa. Basi Daisy akasema kwamba mwachie babangu. Daisy alikuja kulalamika miguuni huku sasa akijaribu kumvuta Emily. Emily alisogea kwa akicheka. Nilikaa kwenye sofa na kumruhusu Daisy anipande kama mti. Alipofika kifuani kwangu, alijiegemeza na kuanza kulia. Mimi sikuhitaji kumuuliza kwa sababu wote tumeshtuka siku ya leo. Nilikuwa nikimbembeza taratibu tu. Basi Daisy akasema kwamba nilijua hutakuja. Daisy alisema kwa akaendelea kulia. Ilibidi nitulie nimwangalie. Nikasema kwamba Daisy, wewe ni mwanangu. Popote utakaponihitaji lazima nije. Haijalishi ni wapi, nitakuja. Hata siku moja usije ukaogopa kwamba sitakuja kwa sababu lazima nije. Nilimwambia kwa kurudia hilo neno kuonesha msisitizo. Basi Daisy akasema kama Superman. Alisema huku sasa akifuta machozi na kunifanya nicheke. Nikasema ndio, kama Superman. Nilimwambia, na hatimaye baada ya dakika chache alirudi kuchangamka na kushuka akaenda kumsumbua kaka yake pembeni yangu. Alikuwa amekaa Darren ambaye anaonekana ameshalia vya kutosha mikononi mwa mama yake. Lakini nilimkumbatia kidogo hadi nilipomuona akitabasamu tena ndipo nimwachia. Basi tulikaa mezani na kula kama familia kubwa yenye amani, na usiku tulilala wote kitanda kimoja. Ilibidi mimi na Emily tujiegeshe kwa sababu kitanda hakitutosha, na hapo bado niliamka mara kadhaa usiku baada ya Daisy kunilisha miguu yake. Sasa wiki ilikatika tukiishi vile vile, hakuna aliyetoka ndani. Binafsi mimi sikutaka kuwa mbali na familia yangu hata kidogo, na watoto walionekana wakihitaji kuwa karibu na sisi sana. Niliwatafutia mwanasaikolojia wa kuwasaidia, na angalau kwa sasa naweza kutoka kwenda mjini na kurudi bila ya watoto kuanza kulia na kuwaza kwamba nitakufa huko njiani. Imetubidi tufanye mabadiliko na kuwaruhusu wote kulala chumba kimoja. Tulishauriwa hivyo na daktari na tunaweza kusema inaenda vizuri kwa sababu walilala hivyo jana, japokuwa niliamka usiku mara kadhaa kwenda kuangalia na kuhakikisha wapo salama. Siku ya leo nilikuja ofisini. Nilidhamiria kumkabidhi meneja majukumu yangu kwa sababu nachukua likizo angalau ya miezi mitatu. Nataka nipate nafasi ya familia yangu na pili niweze kuijenga na kuimarisha ndoa yangu. Nataka uwe ni muda wangu na Emily. Sasa wakati nikitoka ofisini nilishangaa mwandishi akinifuata na kutaka kuzungumza na mimi. Sio kawaida kwa waandishi kunifuata kwa sababu mimi huwa sina story za watu kufuatilia. Hivyo lazima niseme nitamani kujua alichotaka kuuliza, hivyo nilimuitikia tu. Basi tulienda kwenye mgahawa uliokuwa nje ya ofisi yetu. Ni sehemu ambapo wafanyakazi huwa wanakula. Sasa yule mwandishi wa habari Baada ya salamu akasema kwamba Mr. Mluga, nilitaka kuzungumza na wewe kuhusu talaka baina yako na aliyekuwa mke wako. Talaka? Nani kakwambia hizo habari? Mbona mimi na mke wangu tupo vizuri tu. Nilimwambia hivyo. Alipata gumizi kidogo kabla ya kuamua kubadili mada. Sasa akaniuliza tena kwamba kuna tetesi kuwa watoto wako walitekwa majuma kadhaa yaliyopita. Je, kuna ukweli wowote katika hilo? Mikono yangu iliwasha. Nilitamani kumnasa vibao vikali, lakini najua huo sio utaratibu. Lakini baada ya lililotokea sitamani kabisa kumsikia mtu akiongelea familia yangu. Hivyo kistaarabu kabisa niliinuka na kutoka sasa nikimwambia ananipotezea muda kwa kuniuliza vitu vya uongo visivyo na kichwa wala miguu. Nilienda moja kwa moja kwenye gari langu na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Nilitaka kujua aliyesambaza hizi taarifa ili niweze kumrekebisha ubongo wake. Sasa nilipofika nyumbani na kusalimiana na mke wangu, niligundua moja kwa moja kuwa alikuwa na hasira. Sasa nikamuuliza kwamba nini shida? Mke wangu akasema kwamba kuna waandishi wa habari wamenitafuta leo. Alisema kwa kaa kwenye sofa. Basi nikamwambia kwamba hebu ngoja nikisie, wamekuuliza kuhusu talaka na watoto kutekwa kwa sababu hata mimi ndio walichoniuliza. Basi mke wangu alibaki mdomo wazi akasema kumbe na wewe pia. Alisema sasa akionekana kuwaza. Ya, umeongea na mtu yoyote kuhusu swala hilo? Kwa sababu mimi sielewi nani ameweza kuvujisha hizo habari. Nilimwambia kwa sasa nikijaribu kuchukua mkono wake na kuanza kumpoza. Sipendi kumuona akiwa amekasirika hivi. Faith ni mpumbavu sana, ni mjinga, niliongea naye juzi juzi tu, lakini leo habari zimeshasambaa. Yaani sijui hata kwa nini, yani nashangaa wakati yeye ni mwandishi wa habari, umbea ni asili yake. Anaongea kwa hasira. Nikamwambia tulia basi Angel. Unajua hasira sio nzuri. Tulia alafu tuamue cha kufanya. Nilimwambia hivyo. Emily alishusha pumzi kidogo, akasema kwamba Faith anakuja kesho kutwa. Naomba uniachie hili, mimi nitajua jinsi ya kulishughulikia. Alisema hivyo. Sasa nitamani kumuuliza kivipi, lakini niliamua tu kuliacha hilo juu yake kwa sababu huo ni ugomvi wao. Lakini badala yake nilimsogelea na kukutanisha midomo yetu. Leo watoto wameenda kwa bibi na babu yao, hivyo ni wakati mzuri wa sisi kuitumia hii bahati. Na pia nilitamani kumuondolea hayo mawazo yote, kumsaidia aweze kutulia na kupumzika. Nilipitisha mikono yangu kifuani kwake na kumsikia akiguna kwa sauti. Mwili wangu wote ulichangamka, hivyo sikutaka kupoteza muda na nilimsaidia Emily kupunguza nguo na kuanza kumbusu kila mahali. Nilihakikisha ana hema na kuhangaika sana, ndipo nikatulia sasa ili kuvua nguo. Lakini tukio kubwa ni kuwa bwana mdogo alikuwa anaota ndoto. Yaani hata hakuwa na mpango wa kuinuka. Hivi unajua bora mtu ulale. Huyu bwana mdogo ni alikuwa ni ndotoni, kalala hana habari. Nikasema hili ni pepo au Mwili wangu wote ulikuwa na hisia, lakini nadhani hizi hisia hazijafika sehemu husika. Emily alianza kulalamika baada ya kuona nimetulia. Hivyo niliamua kuwa mbunifu na kutumia njia nyingine nyingi za kuhakikisha kwamba ameridhika. Dakika chache baadaye alijitupa kifuani kwangu huku akipiga miayo na taratibu akapotelea usingizini. Lakini mimi nilibaki nikiendelea kujihoji. Yaani hiki ni nini hiki? Nijihoji lakini sikupata hata majibu. Labda huu ndio wakati wa kuzungumza na mke wangu kama baba mkwe alivyoshauri. Emiliana anatuambia kwamba nilikuwa niko sebuleni nikimsubiri Faith. Nilimwomba Dennis aweze kuondoka na watoto kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo naweza kuiamini kuwa sitakuwa nikirekodiwa wala kusikilizwa. Mlango uligongwa na nilipofungua tu Faith alinirukia huku sasa akianza kusema namna gani amefurahi kuniona, lakini mimi sikuwa na nguvu ya kuwa mnafiki leo. Nilimpokea mkoba wake na kuhakikisha simu yake ipo ndani. Kisha nikaenda kuhifadhi ndani ya kabati jikoni. Hivyo hata kama alikuwa na mpango wa kurekodi, sidhani kama kuna kitu kitasikika. Nirudi na jagi la juice pamoja na glasi mbele. Sasa akasema kwamba oh, mkoba wangu umeweka wapi? Nimekuletea zawadi. Alisema kwa furaha na shauku yake ya kila siku, lakini sikuwa hata na nguvu ya kuigiza. Nilimwekea juice kisha nikampatia na mimi nikachukua glasi yangu na kwenda kukaa naye. Emily, mbona uko hivyo? Una shida gani? Faith, natamani sana kama ningekuwa na nguvu ya kukunafikia lakini sina. Juzi kuna waandishi wa habari wamenipigia na wengine wamemfuata mume wangu wakituuliza kuhusu vitu ambavyo nimeongea na wewe peke yako. Naomba niambie vimefikaje huko? Wewe unaongelea nini Emily? Mimi unajua kabisa siwezi kukusaliti. Wewe unajua tumetoka mbali kabisa. Una uhakika haujaongea hata na ndugu zako au Dennis labda ameongea na watu, eh?
Unakosea sana mimi kunishtumu hivi, Faith alisema huku macho yake akianza kujaa machozi. Kama ningekuwa nimeongea na mtu mwingine basi ningeogopa na kuona ninamuonea, lakini kwa hapa kila kidole kinamnyokea yeye. Faith, naomba tupunguze unafiki kidogo sawa? Naomba tu niambie ukweli. Naomba uniambie tu ukweli leo tuyamalize yote hapa hapa, kwa sababu hakuna namna tutakavyojitetea wakati wewe ndio mtu pekee niliyomweleza. Nilimwambia sasa nikianza kusikia hasira. Faith alitulia kidogo kisha akasema kwamba sawa, ni mimi ndio nimefanya hivyo. Faith, kwa nini sasa? Wakati nikwambia namna gani familia yangu inapambana, namna gani watoto wangu wanapata shida. Nimekosea kitu gani hadi uamue kunifanyia hivi? Faith aliachia kicheko kikubwa sana kisha akasema kwamba unataka tuanze mchezo wa nini umekosea eh? Kweli Emily, maisha yetu yamezunguka kwako. Mimi siku zote wewe ulipata kila kitu ulichohitaji. Wanaume wazuri, kazi inayokulipa, bado mrembo na una mwili mzuri, lakini bado kila siku maisha yalikuzungukia wewe. Wewe ndio ulalamika kila siku. Siku zote tulikuwa tukihangaika kutatua matatizo yako. Hakuna siku hata moja uliowahi kuniuliza ninaendeleaje. Kila kitu ni kuhusu wewe tu. Faith alikuwa amesimama kwa sasa akifoka na kuzunguka pale sebuleni. Faith aliendelea kusema kwamba hata nilipotengeneza ile ndoa fake kati yako na Dennis, ilikuwa ni ili upate shida kidogo, kwa sababu nilijua Dennis hawezi kukupenda. Mimi nilijua ni mkubwa kwako, na kwa nilivyomfuatilia hakuonekana kama mtu aliyetaka kuwa na mwanamke maishani. Hivyo mimi nilijua utapitia shida na kuaibika kidogo, ili angalau hata wote tulalamike, lakini matokeo yake Dennis akakupenda. Wakati mimi nitaka nione mimi, nitaka mkishagombana nije kuwapatanisha ili anione mimi ndo ninayemfaa, lakini ona sasa hivi sasa unaishi maisha uliyotaka mimi, alafu bado unalalamika eti unapitia shida, na hakuna siku hata moja umeniuliza mimi naendeleaje. Kila siku tu mimi ninaachwa na wanaume, ninapitia msongo mkubwa wa mawazo, Ninavunjika moyo, hauja hata kuniuliza Emily, alafu leo wetu unaniuliza kwamba umenikosea nini? Faith alitulia huku akiema sana. Machozi yalikuwa yakimshuka machoni. Nilibaki na kigugumizi kwa sababu sijui cha kusema. Sio baada ya yeye kukiri vyote hivyo alivyosema jamani. Faith, naomba nisamehe kama nilikufanya ujisikie hivyo, lakini sidhani kama baada ya hapa kutakuwa na urafiki wote baina yetu. Nilimwambia kwa sasa nikiinuka na kuelekea jikoni kuleta vitu vyake. Faith akanyakua pochi yake na kuniangalia kwa chuki ya ajabu sana. Kisha akatoka na kubamiza mlango. Nilibaki pale sebuleni nikishangaa sana kwa sababu mimi na Faith tumekuwa marafiki karibia miaka 10 sasa. Na nilijua ananipenda na kunifurahia, kumbe kile nilichokuwa nakiona kila siku yeye. Kwa hiyo kumbe kuna marafiki yani upo nao lakini kamwe hawataki kuona ukiwapita kwa namna yote ile. So haikupita muda, Dennis alinipigia kwa sasa akiniuliza kama nimemalizana na rafiki yangu. Mwili wangu wote ulisisimka. Ese, nilipomsimulia Dennis kila kitu, baada ya kurudi alihakikisha kumpigia Faith na kumtishia kuhusu kuweka mambo yetu hadharani. Sasa baada ya pale yeye na watoto walinifariji sana na waliniletea beseni la maji ya vuguvugu na kuanza kuniosha miguu. Walipomaliza walinikausha na yeye, yani Dennis mwenyewe alinikausha na kuacha watoto wanipake mafuta, huku yeye akiniletea juisi. Baada ya hapo alichua miguu yangu kisha akaniacha nikiangalia TV, yeye akaenda kuwapatia watoto chakula cha jioni. Sasa baada ya hapo aliwaogesha na kuwavalisha nguo tayari kwa kulala. Tulienda wote kukaa na watoto hadi wakati walipolala, ndipo tukaja sebuleni kwa ajili ya kula. Halafu kuna kitu nahitaji kukwambia, Dennis alisema tulipokuwa tumekaa tukiangalia movie. Nilimwegemea vizuri kifuani kabla ya kumruhusu kuongea. Kuhusu juzi na jana. Alisita kidogo, lakini nilibusu shavu lake kumuonesha kuwa niko hapa. Kuhusu hizi siku zilizopita, uliona kabisa kuwa nilishindwa kukuridhisha. Ndio, lakini mimi nadhani umeshapona. Nakumbuka kipindi kile tulivyooana tu ulipata hiyo shida, lakini nilivyoona hadi umeweza kuwapa watu mimba, mimi nikajua umepona kabisa. Na ukijumlisha kuna zile siku kadhaa ambazo ulikuwa vizuri hadi nikapata hiki kiumbe. Kwa mimi nadhani ni mshtuko tu wa hizi siku chache. Ya. Lakini ninahisi hili ni tatizo tu la kisaikolojia. Ananiambia ilibidi sasa mimi nikae vizuri sasa, sababu niliona mada imekuwa nzito ghafla. Okay, kwa hiyo unadhani tunahitaji kufanya nini eti? Nisamehe, lakini nimeshatafuta mwanasaikolojia na Nimepata nafasi ya kuonana naye mimi mwenyewe siku ya kesho. Kwa labda niongee naye alafu kuanzia hapo ndo tutajua tunaendaje. Ya, ni sawa kabisa. Ni muda gani unaenda ili kama ni mapema sana niweke alarm nikusaidie kuamsha asubuhi. Dennis alicheka kidogo na kubusu pua yangu. Angel, nitaenda saa 9 mchana, kwa hiyo utakuwa na muda wa kutosha tu kunisaidia. Alisema huku akinitazama kwa tabasamu. Nilisogea na kumbusu mdomo wake. Unajua kila kitu kitakuwa tu sawa hadi tumeshavuka mambo mengi, kwa hiyo hata ile tutavuka. So hiyo changamoto sijui ya wewe kuto kuweza kunishughulikia ama nini, haiwezi kanifanya mimi ndio nikakusaliti, bali kwa sababu nakupenda nitakuwa na wewe ili tutafute tutafute namna kuweza kuitatua hii changamoto. Ya, najua Angel, najua nikiwa na wewe hakuna cha kunishinda. Aliniambia hivyo. Tulitulia vile na kuangalia TV hadi nilipoanza kusinzia, ndipo tukaenda kulala chumbani. Kesho yake jioni, Dennis aliporudi alikuwa kama mtu aliyelishwa malimao. Nijaribu kumuuliza lakini akaniambia anaomba twende wote kesho kumuona mwanasaikolojia. Nilikubali bila ubishi, japo nilitamani sana kujua alichoambiwa, lakini alisisitiza kuwa kila kitu nitaelezewa na mwanasaikolojia. Na hivyo ndivyo nilivyojikuta ofisini kwa Ezekiel, ambaye ndio huyo mwanasaikolojia, nikiwa na mume wangu. Mimi na Dennis tulikaa kwenye sofa moja na yeye alikaa kwenye kiti huku akiwa ameshika kitabu cha kuandika pamoja na penseli. Alijitambulisha na kutuambia anaweza kuwa anaandika vitu kadhaa wakati tunaongea, ili aweze kukumbuka kuuliza baadaye, lakini haimaanishi tutakuwa tumekosea chochote. Baada ya maelezo marefu, basi tulianza rasmi kuongea. Tulitumia lisali moja na nusu kuzungumza, lakini mpaka wakati ninaondoka bado nilikuwa ninashangaa kwa jinsi alivyofungua macho yangu. Kwanza alisema mahusiano yangu, yani alisema mahusiano kati yangu na Dennis ni toxic. Yani kila mmoja ni anajaribu kumuumiza mwenzake. Nadhani mahusiano nafahamu, mpo kwenye mahusiano lakini kila mtu anataka amuumize mwenzake. Na huyu mwanasaikolojia alianzia pale Dennis alipojua ukweli kipindi kile cha Tristan na Mary. Yani Dennis ndio hapo alipoanzia. Sasa na Dennis badala ya kuzungumza aliondoka, na baada ya kuondoka mi baada ya kuona vile na mimi mwenyewe niliondoka na kuchukulia amenitelekeza. Badala ya kujaribu kuwasiliana naye niliamua kumuumiza kwa kuingia kwenye mahusiano mengine. Nadhani utakuwa unakumbuka vizuri. Kwa hiyo ndo hapo sasa hadi tukaja kuishi wote kwa Dennis, huku Dennis akidai amenisamehe, lakini matokeo yake ndio hayo, kuja kuwa na mwanamke mwingine na kumpatia ujauzito akitegemea atapata ile nafasi aliyoikosa ya kulea ile mimba. Yote hiyo ilikuwa ni kuniumiza mimi, na matokeo yake mimi niliondoka pia na kumchukua Timo ili kumuumiza Dennis. Umeona hakuna mtu ambaye alikuwa sahihi, eh? Yaani wote tulikuwa tuko kwenye mahusiano ambayo ni toxic. Kila mtu alikuwa kumuumiza mwenzake. Dennis sio kwamba ndio yupo sahihi, wala mimi sio kwamba ndio nipo sahihi. Kwa matokeo yake ndio mimi niliondoka na kumchukua Timo ili kufanyaje, kumuumiza Dennis. Sasa wakati huu mimi ni mjamzito, japo wote tunajua mimba ni ya Dennis, lakini ubongo wake haukubali hilo. Yaani ubongo wake unajiandaa, yani ni kama unajihami kwa kombora lolote itakalo tokea baadaye. So hivi ni vitu ambavyo wote hatukufanya makusudi, lakini ubongo wetu una namna ya kufanya hivi vitu hata pasipo sisi kujua. So tunapigaje hatua kutoka hapo? Kwanza ametupa kazi ya nyumbani. Kazi ya kwanza ya leo ni kwenda kuwaza na kuandika kitu chochote ambacho tunajua mwenzetu alitukosea, haijalishi ukubwa wake wala udogo wake. Alafu tutafunga kwenye bahasha na kwenda navyo siku inayofuata. So mimi nilipotulia kufikiria kila kitu, niliona kabisa kuwa maneno yake yalikuwa sahihi sana. Kwa hiyo kwa usiku ule hatukulala pamoja kwa maelezo ya Ezekiel, na tuliandika kila kitu. Kesho yake tulipofika ofisini kwa Ezekiel, alituambia tubadilishane zile bahasha na kila mmoja asome taratibu. Kwenye karatasi langu kuna vitu vilinishangaza sana. Kama Dennis anasema mimi kumpeleka Timo nyumbani kwake wakati yeye mwenyewe ndo aliniambia nimpeleke. Sasa nilipomuuliza Dennis akasema kwamba sikumpa nafasi ya kuchagua. Ilikuwa ni kama Timo hayupo basi na mimi sitakuwepo. Kwa hiyo hakuwa na jinsi, lakini kile ni kipindi ambacho kilimuumiza sana. Yaani ni si hapo utakuwa umeelewa msikilizaji kwamba Popote ambapo mimi nitakiwa kuwepo ilibidi na Timo awepo. Kwa hiyo ndo maana akakubali tu uwepo wa Timo, kwa sababu alijua popote mimi napotakiwa kuwepo Timo lazima awepo. Yani Timo akiondoka na mimi hilo eneo sipo. Na kitu kingine kinachomuumiza ni mimi kuendelea kuwa rafiki na ex wangu ambaye ni Timo. Hakuna rafiki na ex wewe. Unasema sijui bado unawasiliana naye vizuri, acha huo upuuzi. Ex wa nini kwenye simu yako? So hiki ni kitu ambacho kwa kinamuumiza sana Dennis, sana kuendelea kuwa rafiki na ex wangu ambaye ni Timo. Okay, sijawahi kuliona hivyo kwa sababu Dennis hajakaa kama mwanaume mwenye wivu. Na sio kwamba eti mimi na Timo tunafanya kitu chochote kibaya, hapana, lakini of course inakuwa sio tu, yani sijui nitasemeje. So baada ya kusoma na kujadili kwa kina namna gani vitu tulivyofanya bila kuwaza kwamba vilimuumiza mwenzetu, Ezekiel alitupa kazi nyingine ya nyumbani. Na awamu hii alimpatia kila mmoja kivyake. Yaani mimi nilitoka kisha akaongea na Dennis, alafu baada ya Dennis nikaenda mimi kuzungumza naye. Kazi yangu ya nyumbani ilikuwa ni kutafuta namna ya kumuomba Dennis msamaha, huku nikidhamiria. Na aliniambia maneno ya mimi kuwekea mkazo katika zoezi hilo la kuomba msamaha. So safari nzima ya kurudi nyumbani nilikuwa nikiwaza nitumie njia gani kumuomba Dennis msamaha. Kwa bahati nzuri leo watoto walikuwa wameenda kulala kwa bibi yao. Na tulipofika nyumbani tu Dennis alinishusha na kuniambia anahitajika mahali mara moja. Hivyo nilitumia hiyo nafasi haraka, nilioga na kuvaa gauni fupi, kisha nikaenda kuandaa chakula cha jioni. Niliandaa kitu chepesi, yani saladi na nyama kidogo tu. Pale mezani nilizungusha mishumaa na kumwaga maua. Nilitulia na kupatazama huku sasa nikiona hilo litafaa. Moyo wangu ulikuwa ukienda mbio. Sikuweza hata kukaa nilipokuwa namsubiri Dennis. Nilipomsikia akipanda pale kibarazani, nilikimbia na kwenda kusimama mlangoni kwa sababu nilijua hata akiwa hapa mlangoni anaweza kuona upande wa meza ya chakula. So alipofungua mlango, alikuwa amebeba ua kubwa. Aliponiona alinikabidhi na kupiga magoti. Hata mimi nilijikuta nikipiga magoti pamoja naye. Emily, mke wangu, mpenzi wangu, mama wa wanangu, naomba unisamehe sana kwa yote haya. Nisamehe, sijui ni njia gani nyingine ya kuomba msamaha zaidi ya maua, lakini na hapa dhamira yangu ya moyo, na nikwambie tu dhamira yangu ambayo ni thabiti. Naomba unisamehe kwa kuumiza, kufanya vitu bila kujali hisia zako, kulala na wanawake wengine, kuwapa mimba, lakini bado baada ya vyote umenichagua mimi. Sijui nimefanya nini kustahili yote haya. Naomba utafute nafasi katika moyo wako unisamehe. Dennis, mume wangu na mwanaume pekee wa maisha yangu, naomba unisamehe kwa nyakati zote nilizokufanya ujihoji wanaume wako mbele ya macho yangu. Nisamehe nilipokudharau. Nisamehe kwa kumleta mwanaume mwingine ndani ya nyumba yetu na kuendelea kuwasiliana naye. Na kuahidi kukuheshimu, kukata mawasiliano na wanaume wote kama ikinibidi. Nataka utambue wewe pekee ndio jua langu, amani yangu na furaha yangu. Sina baba mwingine wa watoto wangu zaidi yako. Kwa hiyo naomba unisamehe sana baba. Nimekusamehe Mel. Nimekusamehe kwa yote. Dennis alisema huku sasa akikutanisha midomo yetu. Kulikuwa na mchanganyiko wa machozi na jasho, lakini mimi sikujali kwa sababu huyu mwanaume hapa ndio mwanaume niliyekuwa nikimsubiri siku zote za maisha yangu. Dennis alianza kunibusu shingo yangu na kunifanya nichanganyikiwe zaidi. Alitulia kidogo na kunitazama. Kisha nilimwambia kwamba nimekusamehe Dennis, niko tayari kuanza huu ukurasa na wewe. Hicho ndio nilichotaka kusikia, alisema huku akiinuka pale chini, huku akisaidia kuinuka. Alinyanyua na kuanza kuelekea chumbani. Nilimkumbusha nikasema kwamba Dennis chakula, akasema tutakula baadaye. Alisema huku sasa akibamiza mlango wa chumbani. Aliniweka kitandani huku sasa akivamia midomo yangu na mikono yake ilianza kutalii kifua changu. Nakupenda sana Angel. Nakupenda mno, alisema na kutanisha midomo yetu tena. Na kwa mara ya kwanza katika kipindi kirefu nilipata amani ya ajabu. Niliona kama vile tutaweza kufanikiwa katika hiki tulichokubaliana kukifanya. Niliona safari yetu ina dalili za mafanikio. Asa Dennis alifanikiwa kutoa nguo zangu zote, akabaki akinitazama tu. Sidhani kama nimeshawahi kukwambia namna gani unanivutia Angel, alisema huku akianza kubusu kifua changu, na kama hivyo nikapotelea katika wimbi la raha.
Na kama muujiza tu, Dennis akawa amepona. Ulikuwa ni usiku mrefu. Hatukulala kwa sababu alitaka kufidia vyote. Sio kwamba alikuwa na uwezo wa kwenda zaidi ya raundi 3 ukijumlisha anakaribia miaka 50, lakini hizo 3 alizitendea haki sana. Najua mambo yanaweza kuwa magumu sasa, lakini huu ni mwanzo mzuri, na kama tunavyosemaga siku zote tutakuwa sawa tu maadamu tuko pamoja. Hey Angel, fanya basi haraka kidogo, Dennis alisema huku akija kunichungulia mlangoni. Aliponiona airudishia mlango taratibu na kuja kunikumbatia kwa nyuma sasa akinibusu shingo yangu. Nilikuwa kwenye kioo sasa nikimalizia kupaka lipstick tayari kwa kuondoka. Naomba usianze mambo ambayo huwezi kumaliza di. Nilimuonya sasa nikimwegemea vizuri. Unajua kabisa sishindwi kumaliza kama ukikubali tu kuinama hapa kidogo. Unajua kabisa nimeshabobea kutumia dakika 5 kuturidhisha wote. Alisema huku akiteremsha mkono wake na kunifanya nisisimke mwili mzima, lakini nilimwahi na kumpiga mkono wake, kitu kilichomfanya acheke. Mara mwisho alivyonidanganya hivi na mimi nikakubali kumsikiliza. Tulimkuta Debbie ametundikwa na kaka zake. Walitumia suruali yake kuitundika kwenye kiti hivyo akawa sasa ananing'inia na kucheka tu. Okay, fanya basi haraka basi, tunakusubiri. Ananiambia sasa akinipiga kidogo makali wangu kisha akatoka. Leo ni siku ya kuzaliwa mapacha. Mwaka huu wanatimiza miaka 6 ambapo hawajataka sherehe bali wametaka siku nzima ya kucheza na wenzao. Na hivyo ndivyo tulipozama mizungukoni na kukodisha sehemu ya watoto kucheza. Baada ya hapo watakula keki kisha tutarudi nyumbani jioni. Tumealika pia wazazi ambao wanataka kuja kukaa na watoto wao. Deborah au Debbie kama tunavyopenda kumuita ana mwaka na nusu sasa. Na kama baba yake alivyosema ni mtoto anayeipelekesha nyumba nzima. Nilichukua mkoba wangu na kuelekea jikoni ambapo nilihakikisha begi la Debbie lina kila kitu ninachohitaji, kisha tukatoka na kuelekea kwenye gari tayari kwa safari ya kuelekea mjini. Baada ya yote yaliyotokea mwaka juzi, mwaka jana tuliamua kujenga nyumba kwa ajili yetu. Ni nyumba ambayo iko nje kidogo ya mji, lakini ninaipenda sana kwa sababu nilichangia katika kuamua nyumba iwe vipi. Kwa mara ya kwanza nilihisi kweli ninaishi kwangu, na hicho kilinipa furaha na kujiamini sana. Bado tunaendelea kumuona Dr. Ezekiel mara moja moja kwa mwezi. Ametusaidia sana ndoa yetu kusimama. Mpaka sasa naweza kujiamini na kusema hakuna siri kati yangu na mume wangu. Hii ni hatua kubwa sana. Tumefikia mahali ambapo tunaaminiana sana, na ninajua hakuna mahali ambapo nitazungumziwa vibaya na Dennis akabaki kimya. Na kwangu ni hivyo hivyo tu. Siwezi kusema ilikuwa ni rahisi, hasa pale tunapokwaruzana na unajikuta hata hautamani kuongea na huyo mtu, lakini maneno ya Ezekiel yalikuwa yakijirudia akilini mwangu. Najikuta nikitulia na kumueleza alipokosea na yeye atajirudi na maisha yataendelea. So ilichukua muda sana, lakini mpaka hapa tulipofika naweza kukiri najivunia sana. Basi gari liliingia na kupaki sehemu ya maegesho. Watoto walishuka haraka, huku sasa kila mmoja akienda kwenye kikundi cha marafiki zake na kuanza kucheza. Mimi nilimbeba Debbie na kwenda kukaa sehemu ya wazazi na kuagiza juisi. Sasa kabla juisi yangu haijaja, alikuja Mary akiwa amembeba mtoto wake wa kiume Gabriel mwenye miezi 7 sasa. Binti yao Vanessa alikuwa akicheza na wenzake, anakaribia kufunga miaka 3 sasa. Mimi na Mary tumetokea kuelewana hapa katikati. Nadhani Dennis alizungumza naye kwa sababu siku moja tu alinitafuta na kuniomba msamaha kwa yote. Utashangaa namna gani hilo neno linaweza kuondoa uchungu ambao hata haukujua ulikuwa nao. Kuanzia pale tulisameana bwana. Yeye ni dada yangu, lakini mimi ndo nimekuwa nikimuelekeza vitu vingi linapokuja swala la watoto. Na upande wa pili Tristan na baba yake wamefanikiwa kuelewana sasa, na Dennis amempa kazi kwenye kampuni yake. Kwa hiyo kila mtu amenufaika kutokana na sisi kuanza kumuona nani? Dr. Ezekiel. Basi sauti ya Vanessa ilikuja mbio mbio tu kusema kwamba mama, naomba, naomba. Alikuja mbio mbio baada tu ya mama yake kupokea juisi aliyoagiza. Basi Mary akasema kwamba jamani, nakwambia mtoto ataniua na njaa jamani. Yaani kila chochote anataka, alafu bado kaka yake naye aninyonye. Yaani hakuna hata pa kuponia Emily. Mary alilalamika huku sasa akimpunguzia Vanessa juisi kwenye chupa. Sasa Vanessa alinisalimia akasema kwamba shikamoo bibi. Vanessa alinisalimia aliponiona, nijikuta nikiachia tabasamu. Sidhani kama nitaweza kulizoea ile jina. Nikamwambia marhaba bibi, au jambo. Nilimuuliza kwa sasa nikimkumbatia kwa sababu Debbie alikuwa amelala mikononi mwangu. Basi akasema sijambo. Alisema kwa sasa akipokea juisi na kuondoka kwa sasa akikimbia. Sasa Mary huko akicheka akisema kwamba yani hapo alikuwa anasalimia tu ili apate juisi.
Basi nilimwambia kwamba watoto ndivyo walivyo, mimi nimeshaacha kujaribu kuwaelewa. Basi nimwambie sasa nikimweka Debbie upande mwingine kwa sababu alikuwa ni mzito sana. Basi nisikie sauti ya Dennis ikisema ya kwamba mrembo, naweza kukusaidia. Kwa sauti ya Dennis na kujikuta nikitabasamu tu. Baada ya kusalimiana na Mary, alimchukua binti yake na kuondoka naye sasa akimbusu, na hatimaye nikabaki nikiwa na amani. Mimi na Mary tulianza kupiga story huku tukitazama watoto wakicheza. Jamani, safari hii imekuwa ni ndefu sana, lakini nikiangalia hapa nilipo sijuti chochote nilichokipitia kufikia hapa. Kwa hiyo haya ndio maisha niliyoyatamani na hatimaye nimeyapata, na nitafanya chochote kuitunza amani nilionao kwa wakati huu. Kwa hiyo nami bila uchoyo nikaona ngoja ni share na nyie safari yangu hii ya maisha, kwa sababu naamini tangu umeanza kunisikia mpaka dakika hii kuna vitu vingi tu utakuwa umeshajifunza. Msikilizaji, ndio tumefika mwisho hivyo. Kwa niaba ya mtayarishaji Chuchu niseme tu asante jamani. Mimi nakupenda sana msikilizaji wangu kwa kuendelea kumchagua Lumbasi Simulizi, kwa sababu naamini hapa ndipo sehemu ambapo moyo wako unatulia kwa amani unaposikiliza simulizi. Sina mengi tu, Mungu akuzidishie kila hitaji lako msikilizaji, na kubwa zaidi akuzidishie afya njema, ili kila siku tuweze kuonana hapa na tuweze kupata burudani ya simulizi pamoja na kuelimika zaidi. Sawa, mimi nakupenda sana na niseme tu sina la ziada, nikukaribishe sana kwenye simulizi mpya itakayofuata hapa hapa Lumbasi Simulizi. Niseme tu God be with you till we meet again. Bye bye.